Sana kuwa unasimama na sadaka yako. Sadaka unaposimama nayo kwenye ardhi, nitafundisha siri na siri ya ufalme wa giza. Ufalme wa giza wanapochukua ardhi ya eneo unaloishi, kitu cha kwanza wanafungamanisha na agano la mauti. Na lazima utanielewa hapo kidogo. Watu wakitaka kumloga mtu asifanikiwe na waue vitu vyote kwenye maisha yake, waue biashara, waue kazi, waue ndoa, waue uchumi, wanatumia ardhi. Sio, unanisikia ninachokisema lo? Ndio maana katika hapo hapo Mungu kupitia Yeremia akazungumza, na katika Yeremia kuzungumza kabla ya kuzungumza 22:29 kwenye moja ile sura ukisoma ya 4 anasema kabla ya kuzaliwa nalikuita, kabla ya kuzaliwa nalikuita, na ulipozaliwa nalikutakasa, nimekuchagua wewe kuwa nabii. Maana nabii maana yake ni ardhi. Leo nitafundisha kidogo vitu vigumu kidogo. Alafu Yeremia anaogopa. Mungu anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, kwa sababu ndani yako Yeremia umebeba kusudi la kinabii, lakini si nabii, nabii wa mataifa. Lakini katika mataifa kuna kitu nimeweka ndani yako ili kung'oa, kuharibu, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Alikuwa anamaanisha ardhi, kung'oa, kuharibu ni ardhini. Wakina David hapo waling'oa hapa majani, wakang'oa matufe hapa, wakaweka msingi wa madhabahu ya Mungu huu hapa. Kwa unapong'oa, kuharibu, kuangamiza, kuna kitu kipya kinachotakiwa kuingia pale ulipong'oa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu bwana aliyofanya hichi kitendo cha imani, nimetoa tu mfano, nimeweka yeye, nimekwambia nimekuja na tishu. Na kweli nimekuja nayo na ina maombi. Na nitakwambia kwa nini nimekuja na tishu. Sasa katika hapa utakuja kushangaa huyu bwana hajagusuria hapa, hajaja hapa. Lakini ukishangaa baada ya maombi tumemaliza, tutamrudishia ardhi, tutatoa maelekezo ya kufanya kwenye ardhi, arudishe pale alipochukulia. Utaanza kushangaa anaanza kustawi na kunawiri. Usiseme Freemason, usiseme mchawi. Alijua, alisukumwa ndani yake, akajua kanuni ya Mungu kwenye maisha yake. Kwanza akasogeza kwenye madhabahu. Mungu angalii pesa, shilingi, makaratasi, anaangalia moyo, utoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo nitapita kwenye vipengele vingi vingi, nitakuonesha namna gani ambavyo Mungu alivyofanya kupitia ardhi, na watu walivyokombolewa, na watu walivyofunguliwa, na watu walivyosimama kwa Mungu na mafanikio makubwa. Alisema mtumishi wa Mungu hapa Chazi kwamba kuna watu wamefungwa kwenye viapo vya ukoo, viapo vya kabila, viapo vya kabila ya. Lakini hapa kuna viapo vya kabila, kuna viapo vya ukoo, kuna viapo vya kifamilia, kuna viapo vya kimiungu ambavyo vinaapa kwamba hatutawaondoa, hawataondoka kwenye hii ardhi kabla tujawamaliza. Haleluya! Ndio maana mojawapo ya Wachaga walipigwa kiapo cha roho ya kutangatanga, wale kwa chapa Kaini. Ndio maana wamachinga kila mahali wapo, na ukiangalia wamachinga wengi ni Wachaga. Bwana siwe sana, wana viapo vya chapa ndani yao kwamba hawatafanikiwa, watakuwa watoro na watu wanaokutangatanga. Ndio maana nilikwambia leo utawakuta machinga kwa Arusha, kesho utakuta Dar es Salaam, wamejaa kila mahali. Na Wachaga wamejaa kila mahali. Nenda hata kule Kenya Kikombo utawakuta. Amen. Na maeneo mbalimbali. Sasa hebu turudi hapa. Sema tunarudi hapa.
Narudi hapa.
Tunarudi hapa. Amen. Turudishe akili zetu na fahamu zetu hapa, sababu nataka niende kwa spidi kidogo, lakini kuna mahali Mungu anataka tutoe. Sasa hebu nifunulie kitabu cha Zaburi sura 32, 82. 82. 82. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili ujue ardhi na vita, mtumishi wa Mungu David anajua, nilimpigia simu jana usiku. Amen. Amen.
Amen.
Zaburi ya 82 mstari wa kwanza nimesema. Amen.
82 mstari wa kwanza.
Nasoma kwa msaada wa Mungu.
Nasemaje?
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu,
Sasa sikilizeni hapo. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu.
katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu ana
Ana hukumu. Simamia hapo. Achana na hiyo pili tatu nne, achana nayo. Achana na hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu ana hukumu. Sasa anaposema anasimama katikati ya kusanyiko, katika kusanyiko la Mungu, maana yake anamaanisha anasimama katikati ya kusanyiko la wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni sisi. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi tena alisema kwamba ninyi ndinyi miungu na wana aliye juu. Kusoma ni 82:6 pale, si ndio? Ni 82:6 pale, anasemaje? 82:6 anasemaje pale?
Mimi nimesema ninyi miungu,
Sasa ndinyi miungu, sisi hapa, sisi. Na mimi nimesema, Mungu huyo amesema ninyi ndinyi. Malizia hapo mtu wa Mungu. Kasemaje tena hapo chini? Na wana wa aliye juu.
Wana wa aliye juu nyote pia
Ukiona nyote pia, ukimwona mtu anasinzia mpige kofi, nimekuruhusu. Anasinzia amezuba, piga kofi. Sawa sawa. Na kama utafanya hivyo nitakupiga wewe na yeye ili mniangalie. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile neno lina watu, kuna watu shetani hatakubali liingie. Umeelewa? Anataka kuwapoteza. Anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Angalia kwenye 82:1. 82:1 amesemaje? Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Ile bia akasemaje? Katikati anafanyaje?
katikati ya miungu.
Sasa kwa miungu ikae angani, miungu inakaa kwenye ardhi. Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja nikupe shuhuda moja. Jana tumeandaa wiki nzima hii tunaomba, tukasema, mtumishi akasema watu wajihadhari, wakae vizuri wiki nzima, wasitembee, wasifanyaje, wasikubali kukwazika na nini makwazo na nini na kuvurugwa. Jana mimi nimejiandaa na sema huduma kesho, nikaa nimetoka nimeenda Sobausi. Unafahamu Sobausi? Soba kwa wale watu ambao wanakuwa ni machizi machizi wale, unajua? Mafuta bangi wala unga anapelekwa kule kwenye kile kituo. Kule Usarifa, nikaa nimeenda kule kwa mambo fulani. Huduma kiroho na watu, kuna mtu fulani alikuwa kutoka Dar es Salaam, akawa amepelekwa pale Soba, tukaenda kumuona. Bwana asifiwe sana. Sasa nimerudi, narudi Arusha, narudi nyumbani, narudi Sauti, napita Sauti, njia Sauti ile. Nafika Sauti pale, shetani akatega mtego. Sasa ujue ardhi ilivyo. Nikakuta makala pate ambayo tulikuwa tunachimba chimba pale maji, si unajua mjini mvua zimenyesha yanajaga mashimo yale. Si unajua? Wakafukua ile makala pate, wakafukua, wakaacha yale mashimo wazi. Yaani wakafunua ile mifuniko. Si unajua ile mifuniko ya makala pate? Si mnaelewa? Chucha Sauti kwa juu kienda pale Katoliki hapa hivi. Sasa nisikilize. Wakati nashuka, mimi sikuona. Natembea usiku, ilikuwa saa 2 na nikashangaa nimesikia tu kishindo rrrr, nimeingia huko. Amen. Sikujua. Haleluya. Nimepeleka tu mguu nikashangaa na pili umefuata. Niambia njoo huko. Sikuangukia angani. Naomba mnielewe hayo somo la ardhi zilivyokuwa na vita. Huwa nawaambia watu hata mikoa mingine. Ile Davidi nilikaa kiroho nikatafakari nikajua ardhi ilikuwa inashughulika. Ardhi ilikataa. Ilisema kesho nataka kwenda kunishughulikia. Sasa ngoja nikutandikie hapa. Sio mnanielewa? Nilianguka shimo refu kama hii, kama kutoka hapo kwenye shimo kwenda chini. Boom, nikajikuta niko kule chini. Sio unaelewa? Mtu alikuwa ananifuata nyuma naye alikuwa ingie ni mama wa Kiislamu tu amejifunika hivi. Kwa hiyo maana alikuwa ningetua bila kishindo na yeye kuwa karibu na maana yeye angefuata nyuma. Si sawa sawa? Jamaa tu alikuwa anapita upande wa pili. Aliposikia kile kishindo akajua ni mtu kagongwa na gari. Ikabidi arudi. Cha kwanza akaniuliza, umekufa? Haleluya. Yaani umekufa? Yaani anauliza umekufa? Sio mtumishi hujafa au hujaumia. Umekufa na anijui. Wakanitoa nikatoka pale. Ndio naona mguu unachemea. Lakini mguu kwenda chini kanasikia kwenye nyuka. Kwanza kati nimetua nikasikia kama mguu kama mfupa umehama. Nikasikia kama vile umepanda juu. Alafu nikasikia ganzi. Sio unaelewa? Nikasikia mishipa afu mguu umekaza. Kanitole bwana akaanza kunivuta ule atoe. Haujavunjika huu, hujavunjika, hujavunjika, hujavunjika. Yeye mwenyewe anasema mimi nimenyamaza hapo chini. Akanivuta, akanivuta. Akaniambia mtu wa Mungu nenda hospitali. Nikamwambia hapana. Basi twende kwenye pharmacy fulani iko pale. Nikamwambia twende, tukaenda pale. Yule bwana akaniangalia akasema hebu fanya hivi. Akaniambia haujavunjika huu. Akachukua dawa kuchua akaanza kunichua. Yeye huyo. Yule bwana pale pharmacy. Nikamwambia sasa ukienda nenda usitembee nenda nyumbani. Moja kwa moja panda tooni. Mimi nikamwambia kuna mtu anataka nimuone pale. Na mimi huwa ndipo hivyo, hata kama nipata shida gani siwezi, lazima kule napokwenda mpaka nikutane na ule mtu ambaye nimesikia ndani yangu niende. Ndio nitoke hata kama ndivyo nilivyo, hata kama nikitoka safari nimechokaje. Kama nimeelekezwa kushuka Arusha, naenda kwa David, sitaenda nyumbani mpaka nimeenda kwa David kwanza. Hata kama nitakuwa nimepata msiba na shida yote. Sababu kuna kitu Mungu anataka afanye. Sasa kuna mahali niliagiziwa, nasikia Roho ananiambia nenda, ndio maana nikaangukia pale. Dada mmoja afanya biashara pale Kilombero anaandika chini. Dada yangu kabisa. Sasa nenda pale, kuna maneno nataka uongee naye kuhusu kule soba. Yaani kuna kitu Mungu aliniambia niongee naye. Sasa yule bwana ananiambia, ananiambia hapana, mimi kwanza kunipakia nimetembea na mguu. Dada ananifuata nyuma na toyo. Tukaenda pale bwana nilipochukua nikamwambia bwana mimi naenda pale, asante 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 ndugu yangu. Akaondoka. Lakini uchukue namba zangu utazidiwa, tuwasiliane kesho uko pale hospitali. Nikamwambia hapana hapana. Usiwe na shaka, asante asante mtu wa Mungu. Kaishia. Na mimi nikaenda. Sasa akaniambia kama ulikuwa umeumia hivi na umeumia eti, maana huko nimechubuka. Kwa nini usingeenda tu nyumbani kesho ndio uje tuzungumze? Nikamwambia hapana, mimi nataka kuongea nafu naondoka sasa hivi. Uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Lakini nasikia maumivu makali. Sio mnanielewa? Nakupa siri ya ardhi ilivyo. Sawa sawa. Nikamweleza pale tukaongea basi kama basi nenda na basi chukua hela atoyo. Kweli akatoa 2000 ya toyo kabisa.
Mimi nikaa nimepuuza tu, akaita natoa haraka haraka. Yule bwana akanibeba tu akanipeleka kule nilikuwa. Haina nikafika. Baba nimefika, naweza hata kuchuchuma, hata kuoga hakuna. Mguu unawaka moto. Nilikali sali zima ni mguu unauma. Unajua kuuma kama unapasuka. Sasa sikiliza. Mimi ndani yangu nasema hivi, kesho nitaendaje kanisani? Kesho nitahubirije? Kesho kuna shughuli ya kuvunja madhabahu. Itakuwaje? Yaani wananishangaa pale nilipo nyumbani. Wanasema hivi kweli huyu jamaa, yaani anafikiria kesho baada ya kufikiria mguu wake. Anafikiria ibada baada ya shughuli. Yaani wenyewe hawajui kwa sababu wao wako mwilini, mimi niko rohoni.
Amen.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Ninawaza juu ya kuja kushughulika na hizi madhabahu. Wenyewe wanawaza kwamba wewe lala, wewe kesho pumzika, Mungu anaona. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Hicho ni kitu kibaya sana, watu wanajipetiki na hiyo.
Hallelujah.
Oh, najisikia vibaya, oma kidogo, kuna kaoma kidogo, kuna kaoma. Lala tu kidogo. Jumapili tu Mungu anaona. Mungu anaona nini? Anakupetipeti ufia hapo. Haleluya.
Amen.
Sasa asubuhi kumekucha, asubuhi kumekucha. Tunaona napigia mtumishi wa Mungu huyu hapa, shahidi huyu hapa saa 4 jana usiku. Na mtumishi, kuna hatihati nimeipata hapa ya hatari.
Hallelujah. Nasikia kusema kwenye hilo, yaani tunahitaji kweli kuwa na ushujaa. Ndio maana niliwaambia wakati fulani, nikawaambia ni mbaya na ni ngumu, lakini mnielewe tu hivyo. Kuna wakati mimi huwa siombagi watu wengi kwenye madhabahu hii, yaani mtumishi wa Mungu, naomba hawa hawa kwanza wakomae, kwa sababu tuna kazi kubwa sana mbele.
Kabisa.
Yaani tunapoenda hii hema haitutoshi. Sasa najiuliza, hilo kundi likija, Mungu tutasimama na nani?
Ni kweli kabisa.
Utasimama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mtuelewe tu, kuna wakati utakapofika utaanza kusema maneno haya yalisema, hayatarudi tena hayo maneno. Natamani sana ukomae. Mtumishi wa Mungu alivyonipigia nikajua kabisa, ehe, adui yuko kazini. Usije ukafikiri ni kitu chepesi, maanake inawezekana kabisa ni hatima yangu inamtesa yeye kumuingiza kwenye korongo. Hatima yangu mimi niliyekuja na udongo. Asubuhi tumewasiliana hapa, akaniambia kweli kabisa sitaweza.
Kabisa.
Na bahati nzuri nilikuwa niko hapa, ilikuwa ni saa 1:30.
Saa 1:30.
Saa 1:30 niko hapa nafanya usafi.
Na nimeamka mguu hapo unapasuka vibaya mno.
Nikamwambia sawa, lakini nimerudi madhabahuni.
Usiku sijalala hapo.
Nikamwambia Mungu, ninaomba kusudi lako lisimame. Nikamwambia ndugu, niliwatumia watu message ya namna hii, nikamfuadia.
Na ukanifuadia.
Haleluya. Lakini nataka nikuambie, baada ya hapo kaniambia wacha nione kama nitainuka, labda unifuate.
Nikaipata.
Nikamwambia sasa nikifuata na pikipiki utateseka na upepo. Haleluya. Jaribu kufikiri hiyo ni vita, adui anapambana na kitu gani ndani ya nafsi yako, unaweza ukaelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati mtumishi unaongea, mtumishi David anaongea, amenikumbusha kitu Jumamosi, Ijumaa, nimeamka asubuhi nikamwambia mke wangu, ninaona mtaro umechimbwa, afu ghafla nikazama kwenye ule mtaro, afu nikaona watu wengi wananishambulia, nikamuona mwanamke, nikamwambia mwanamke, nimeona mwanamke kwenye ile eneo ambalo mimi niliangukia, afu nina majabali yamezunguka pembeni. Kwa nimekemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Sasa nashangaa mtumishi anaposema hivi, ndio nakumbuka kwamba ilikuwa sio mimi, kuna mtu alikuwa ameingia kwenye shimo, lakini nilimuona mwanamke. Sasa anapoelezea kuna mwanamke nyuma yake, ndivyo na mimi nilivyoona kwenye ndoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona sasa connection? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa baada ya asubuhi kulipokucha hivi sasa nikaona ni hatari. Kanyaga chini mguu wendi. Chua dawa hamna kitu, ndio unawaka vizuri. Haleluya.
Amen.
Mtumishi mmoja akapita pale, rafiki yangu ana kanisa pale pale Mbauda kwa chini. Watu kubwa sana. Mtumishi ana gari. Akaja kanigonga kama itakuja asubuhi tufanye maombi aende. Mtumishi akaniambia hauni kupeleke, nikamwambia mtumishi wewe kwa sababu na maombi ya saa 3. Nenda mwishoni mbali. Unajua mimi sipendi kumtoa mtu kwenye wakati wa Mungu. Nikamwambia nenda tu mtumishi tena. Sasa kama mtumishi huyu, mtumishi basi unifuate tukutane posta. Muulize huyu hapa. Kwa hiyo naomba nifuate kabisa kule Bauda, akasema kuna manyunyu huku kweli kweli, na ni kweli kweli inanyesha manyunyu. Aba sasa kama mtumishi ngoja kwanza nijaribu kama nitaweza kuamka alafu nioge. Nione. Shetani akasema hamna kwenda. Hiyo yote ni kuzuia hizo zoezi. Ni kuzuia hizo zoezi, lakini watu hawajui. Hata wale watu ambao wamebanwa kuja leo, sio wao wamebanwa. Ardhi ni ngumu, kamuulizeni. Nendeni hata sehemu yote, maombi yote, mtu yote au ndugu yote au rafiki. Muulize eti wakati ukifika kushughulikia ardhi inakuwaje? Watakwambia ardhi ni ngumu mno. Nenda Moshi, nenda popote pale utasikia. Sababu hamna mahali paliposhikilia hatima za watu kama kwenye ardhi. Ukiweza kukombolewa kwenye ardhi, maisha yako yamefunguka. Na nilikwambia niangukia kwenye shimo. Shimo ni ardhi kama unakumbuka. Na shimo linawakilisha vitu viwili. Shimo linawakilisha vitu viwili. Shimo linawakilisha kaburi. Tumeshamfikia yule. Amefikia wapi?
Amefukia wapi? Si kwenye shimo. Akachimbua shimo futi 7. Unasikia hicho kitu? Shimo. Kwa shimo cha kwanza mauti, pili ukisikia mtu katumbukia chooni, katumbukia kwenye shimo, katumbukia kwenye mtaro, inawakilisha vitu viwili na unielewe. Kwanza ni mauti, pili uchumi. Ukisikia mtu kaanguka kwenye shimo maana yake yaani ukatumbukia na uchumi wake. Sikiliza, nikianguka kama nilivyokuwa nimeanguka, nilikuwa kama na 1700 na simu basi. Sasa nilivyotumbukia, nilitumbukia mwenyewe. Silitumbukia na hivyo vitu. Kwa nimetumbukia mimi na uchumi wangu ni uchumi na mimi nimetumbukia shimoni. Sasa ukiota unafikiwa na mbaya, bora umetumbukia, utatoka. Ukifikiwa ndo kabisa umeisha. Sio mnanielewa? Sio mnanielewa? Sasa nikatoka pale asubuhi kama ni shida kutoka. Niambia mtumishi wa Mungu David, mimi siwezi kuja, shahidi. Niambia lakini mtumishi, tulishatumia watu wengi message. Ngoja na wale kufanyaje? Nikufuaje? Ile message aliponitumia tu. Mimi nashangaa tu message nachukulia kawaida. Ndani yangu nikasikia msukumo wa Roho Mtakatifu. Nenda hivyo hivyo, kafie mbele. Ulishasikia sauti, ungesema au ni shetani pepo, toka na kufaje? Toka, ungeweza kukemea. Lakini kumbe Roho Mtakatifu anataka niende, anakusudi.
Amen.
Leo anitie nguvu. Nikanyanyuka kweli, nikashangaa, nimeoga kidogo. Hey, mguu unajivuta kidogo mbona? Nikavaa, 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 nikafunga na raba zangu vizuri, nikatoka, nikatafuta toa. Ita mtu aje njoo. Akanileta paka posta. Shahidi mtumishi anajua. Nilifika posta nikapanda kwenye gari na chini. Mtumishi akasema, mtumishi kwa nini unaenda hospitali? Sasa nyanga huyu ananijua hapa mtumishi posta hapo na simjui. Nikapanda, hey, akae hapa mbele hapa. Nikamwambia hapana, kaa hapa nyuma. Una mama mzee hivi. Akaa hapa nikatulia. Nikaja paka hapa, mtumishi akanichukua nikaja hapa. Sasa ninataka nikufundishe nini?
Lakini mtumishi, wakumbuke pia tulikuwa tumeshaahirisha.
Tuliahirisha ndio kabisa.
Tumeahirisha tukasema basi tuifanye hapa Jumapili ya Pasaka.
Ya Pasaka.
Lakini hilo mimi halikuingia kabisa moyoni. Nilikuwa nalikataa. Niko hapa asubuhi. Nakataa kabisa.
Kabisa.
Na
Kwa hiyo shetani alikuwa anafanya mtumishi anazuia kabisa. Ndio maana nataka nikupeleke kwenye hili neno utaelewa. Na ni mitego, ameota ndoto, kaota shimo kweli. Mtumishi wa Mungu anasema akasikia, sasa mimi nimetumbukia. Angalia hicho kitu. Alafu na mwanamke nyuma anakuja, alikuwa tumbukie na yeye. Kwa Mungu akasema sababu katumbukia, ngoja nimzuie huyu, anaweza akafa. Sababu mimi ningeweza kukwepa yule angeanguka angefia pale. Shimo ni ndefu, refu, walinitoa. Ndani naangalia juu hivi. Na angetumbukia mtu, angetumbukia hapa mtu ambaye ana nguvu angefia hapo. Walikuwa wanasema, watu walifikiri nimepigwa na tone nikatumbukia wapi? Kwa hiyo tone ilikuja kunisaidia, walijua ni tone imenifanyaje? Kwa kataka kumshambulia mtu wa watu, akamwambia hapana, haja sijaua. Maana jamaa shaanza kuja nasikia, sijamgonga, nasikia niko chini ya shimo. Sio mnanielewa? Wakasema hapana, paka atoke tu, watu wameshazingira hapo. Paka atoke ndio tusikie kauli ya huyu mtu ni kweli. Kama ni kweli, hajanigonga, hajanigonga. Unafikiria amekaa kishindo kaja kunisaidia, imeisha. Haleluya.
Amen.
Sasa yote nikajua ni vita ni nini, nilielewa vita yote ni sababu nisingeweza kufika hapa nyingi ingetokea, shetani alikuwa anazuia. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza kutokea kwenye maisha yako ili kukuzuia kwenda kwenye baraka au kuwafanikisha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nini nimekupa ushuhuda huo?
Amen.
Na ingekuwa ni mtu mwingine akasema, mtumishi bana, huyu ni shetani haiwezekani. Anasema huyu ni Mungu kabisa ametaka nikae kwa tufanye wiki ijayo. Wengine wanafanya hivyo, nisingekuja. Lakini hapana. Mungu alikuwa anataka nini? Iwe hivi nije. Kuna kitu Mungu anataka afanye kwa mtu. Haleluya.
Amen.
Sasa turudi kwenye neno la Mungu. Anaposema Mungu amesimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu ana hukumu, anamaanisha ardhi. Kwamba katikati ya hukumu ana hukumu ni miungu. Miungu inakaa kwenye ardhi. Na hichi ndio chanzo cha watu wengi kukwama katika maisha. Ni kweli kuna watu wanaokoka, ni kweli kuna watu wanatoa sadaka, ni kweli kuna watu wanavaa kama tai, ni kweli kabisa kuna watu wanavaa kanzu, ni kweli kabisa kuna watu wanaitwa mapadri, masista, lakini wameshindwa kushughulikia maeneo ya ardhi walizotoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nitakuonyesha kitu, ngoja nitakuonyesha kitu. Nitakuonyesha kitu utanielewa. Sasa niliposema katikati ya miungu ana hukumu na Mungu amesimama katika kusanyiko la miungu la Mungu, mstari wa 6 akatuthibitishia kwamba mimi nimesema ndinyi miungu na wana aliye juu nyote pia. Lakini angalia mstari wa 7, dada alisemaje pale? Alisemaje mstari wa 7? Lakini sikiza, mtakufa kama wanadamu.
Lakini mtakufa kama wanadamu,
Maana ni kufa ni kufilisika, ni kuishiwa, ni kuharibikiwa, ni kupoteza, ni kukosa.
mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Unaona, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Na mimi ni mkuu, nilianguka kwenye shimo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtaanguka, lakini kwenye kuanguka hawasemi mbele kwamba wakafa au wakasimama. Imejificha. Lakini mtaanguka kama mmoja wa wanadamu. Lakini akasemaje pale mbele?
Mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Wakuu. Alafu akasemaje mstari wa 8?
Ee Mungu usimame, uihukumu nchi,
Mungu sikia, usimame. Siki, uihukumu nchi. Maana nilikwambia ni ardhi. Kwenye Yeremia amesemaje? 22:29.
Nchi, mara tatu na Bwana.
Mara ngapi? Isikie neno. Na hapo akasemaje?
maana wewe utawarithi mataifa yote.
Ngoja baada yangu rudia pale kwenye ile 8. 8.
Ee Mungu usimame, uihukumu nchi,
Mungu usimame. Maana yake Mungu usimame uhukumu ardhi. Anamaanisha Mungu usimame uihukumu ardhi. Maana yake uhukumu nchi. Kwa nini sasa? Kwa sababu hii hapa ile B inasemaje mamangu?
maana wewe utawarithi mataifa yote.
Maana wewe utawarithi mataifa yote. Kwa maana atawarithi, hatawarithisha pia. Kwa sababu kurithi ni kuwarithisha. Tumerithi ili tuwarithishe. Kwa naporithi lazima nirithishe. Tunaporithi kipawa, karama, miujiza, nguvu, neema, baraka, lazima tuwarithishe wengine. Usikubali kuondoka duniani hujarithisha watoto wako urithi mwema, urithi bora, urithi wa neema, urithi wa vipawa, urithi wa vibali. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Alafu kuna mtu ananielewa? Akasema maana wewe utawarithisha mataifa yote. Sasa lakini kwenye hii hapa nilitaka uone kwenye ile 7, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Mungu simame uhukumu nchi. Kwa kuna hukumu katika nchi ambayo au katika ardhi ambayo imekuwa sababu ya kukwamisha watu wa Mungu wasisonge kimaisha. Sasa rudi kwenye Mwanzo. Funua kitabu cha Mwanzo sura 17. Na Mungu anisaidie upate kunielewa. Mwanzo 17 mstari wa 2 mpaka wa 7. Mwanzo 17 2 mpaka 7. Hebu niombe kitu kimoja. Naomba sijui nisome mwenyewe. Natamani tuteremke kwa mtiririko kwa sababu nataka niachie mistari yote. Tusome kwa spidi, tusome haraka haraka. Nani anaweza kusoma haraka? Simame, simama mama. 17:2 inasemaje? Kama mtu umepata, na imani nikisema simama unasimama.
Biblia inasema
Mtu tunapokezana. Inasemaje?
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 60.
Hebu rudia tena, rudia tena bwana.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 60.
Aitwa Ibrahim, anaitwa Abraham.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99.
Mama nani utasomea mstari wa 7? Simamia hapo. Atasoma mpaka 6 huyu, alafu utasoma 7. Mtone. Abraham
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99.
alipokuwa mtu wa miaka 99. 99 ndio maana 99. Kenda ni nini?
99. 9.
Aha, akiwa miaka 90.
9.
Aya, tuendelee. Kasoro ngapi?
1.
Ifike ngapi?
100.
100. Tuendelee.
Bwana akamtokea
Bwana akamtokea Abraham. Angalia, Bwana akamtokea Abraham. Kwa hiyo kuna siri katika hapo kutokewa. Tutaona kutokewa. Hapo anaitwa Abraham, bado akabadilishwa jina kuitwa baba wa imani, aitwa Ibrahim.
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Akamwambia nini? Mimi ni Mungu Mwenyezi na mwenye enzi.
uende mbele yangu
Uende mbele yangu, anamtuma ukawe mkamilifu haki.
ukawe mkamilifu. Mstari wa pili, nami nitafanya agano langu kati ya
Ndio. Nami nitafanya agano langu kati yangu na mimi na wewe,
nami nitakuzidisha sana sana.
nami nitakuzidisha sana sana.
Mstari wa tatu, Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifudifudi, aliogopa.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimefanya. Sasa mimi nitakuuliza swali, Mungu amefanya agano na wewe wapi? Leo utazungumza alafu utanijibu. Kama utanijibu tutaelewana leo. Mimi nimefanya agano langu na nawe.
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Hazina hiyo
Tuendelee, tuendelee.
Mstari wa tano, Biblia inasema wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
Mstari wa 5 inasemaje? Angalia hapo, wale jina lako utaitwa tena Abraham. Twende.
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Sikiliza hapo. Yaani jamaa huyu jamaa anafanyiwa vice versa. Anabadilishiwa, anapewa lingine. Anatolewa lile, anapewa lingine. Hii ndiyo shida iliyowatesa watu wengi ambao waelewi, nitarudi kwenye mic, ambao waelewi kwamba ni wapi chanzo cha matatizo na mateso katika maisha yao, ni wapi wamekwama katika umri, ni wapi walipokwamishwa katika umri, na ni wapi walipo katika jina. Haleluya.
Amen.
Sasa anaambiwa Tutakubadilisha, nitakuchange. Au utaitwa tena Abraham, bali utaitwa Ibrahim. Manake ni nini? Manake ni nini? Kwa nini atolewe jina la Abraham apewe Ibrahim? Sasa utapata kujua kwamba kuna kenda 99 ambayo anatakiwa pewe nyongeza ya asilimia ya kwenda 100. Hapo bado hajapata mtoto anaitwa Isaka. Kama utaelewa hicho kitu. Hapo kuna wanasema Waingereza wanasema favor. Mungu anataka kumfanyia favor.
Pendeleo.
Anataka kumpa favor, upendeleo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Upendeleo fulani kwamba nilibadilishe favor, pili nimpe favor ya mwaka mwingine, alafu nimpe favor ya mtoto anaitwa Isaka. Sasa angalia hapo kwenye hilo, hapo chini alisemaje? Aliendelea na kumbuka mstari wa ngapi?
Tuko mstari wa 5.
Akasemaje?
Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Rudia tena Bwana, usije ukatupoteza maana kwenye gari. Rudi.
Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Kwani nimekuweka kuwa baba mataifa mengi. Ameandaliwa kabla ya kuandaliwa. Sikia hiyo. Hey, hiyo pointi ningeiandika. Ameandaliwa kabla ya kuandaliwa. Ameandaliwa kabla ya kuandaliwa, au ameandaliwa kabla ya kukabidhiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, halafu ikawaje?
Mstari wa 6.
Ndio.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Sio Isaka tu. Hapana maanisha sisi hapa sasa. Anamaanisha sisi sasa. Ndio maana utabarikiwa kwa imani kupitia Ibrahimu. Ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Maana ni Mungu wa vizazi vingi. Sasa nitakufanya kuwa na uzao mwingi sana. Amaanishi Isaka tu akaishia hapo. Ibrahimu aliandalia kwa ajili yetu sisi hapa. Ndio anaitwa baba wa imani. Baba wa
Amen.
Twende 6b. Kasemaje?
6b. Biblia inasema na wafalme watatoka kwako.
Nitakufanya uzao mwingi na wafalme watatoka kwako.
Kwako.
Simamia hapo. Soma 7. Vizuri dada yangu. Vizuri mtu wa Mungu. 7 akasemaje?
Lazima wewe.
Mstari wa 7 unasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe
Agano langu utalifanya imara kati ya mimi na wewe, alafu na uzao wako baada yako.
na uzao wako baada yako na vizazi vyao.
Na vizazi vyao. Yaani David wewe, watoto wako na vijukuu vya watoto wako.
Amen.
Anamaanisha kwamba huyo mtoto na watoto wake wa mtoto wa mtoto wako atafanya nini? Agano. Maana atarenew, atafanya renew na favor kupitia Ibrahim, atafanya favor kwenye uzao na kizazi mpaka vitukuu. Maana ile baraka ambayo itapita kwenye maisha yako, itakayopita kwa watoto wako, ipite kwa wajukuu na vitukuu vyako.
Amen.
Amen.
Sasa akafanya nini? Agano. Nataka niulize swali, wewe umeingia agano na nani? Au Mungu nisaidie. Umeingia. Okay, agano lako na Mungu umeingia. Okay, agano lako na Mungu umekutania wapi? Okay, agano lako na Mungu umekutania wapi? Au agano lako na Mungu ulipewa wapi? Au agano lako na Mungu lilitokea wapi? Au Mungu aliingia nawe agano wapi? Haleluya.
Amen.
Baki angalia Ibrahimu hapo. Baada ya kuingia alibadilishwa mpaka jina na anaambiwa nitakubadilisha. Hajabadilishwa hivyo, lakini anaandaliwa kubadilishwa. Anaambiwa hautaitwa tena Abraham, bali utaitwa Ibrahim. Maana hapo ni kabla na hajabadilishwa. Tutaona kubadilishwa kwake kule mbele, tutakapoenda kule mbele tutaona namna alivyobadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma ile mstari wa 4 anasema mimi agano langu nimefanya nawe na utakuwa baba wa mataifa mengi. Nami agano langu nimefanya nawe. Kumbe kuna maagano Mungu anaingia na mtu. Sio mtu anaingia na Mungu, hapana, ni Mungu anaingia na mtu. Biblia isemi hivi, Ima akaingia agano na Mungu, hapana. Biblia inasema kwamba mimi agano langu nitafanya na wewe. Mungu anasema, Mungu ni upendeleo wa Mungu kuamua kwamba anataka kuingia agano na Ima. So Ima ni jukumu lake kunitafuta, kuniomba, lakini kwenye mpango wa agano ni kati yangu mimi hapa na yeye. Sijaeleweka. Mungu anasema Ima omba, Ima nitumikia, wewe mtumishi, lakini ikifika swala la kiagano, swala la kiagano itakuwa ni mimi kuamua kufanya na wewe. Kwa juhudi zangu, unyenyekevu wangu, kumtafuta Mungu kwangu ndio kutamsukuma Mungu kuingia agano na mimi. Sababu Abraham hajaingia agano akiwa Abraham, Mungu kaingia naye agano akiitwa Ibrahim. Tutaona huko mbele, tutaona huko mbele, tutaona huko mbele. Lakini hapa ukisoma hii mistari vizuri, ukirudi kwenye ile mbili pale, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Hebu ona hapo, nitafanya kwa agano la Mungu la kuzidishwa.
Ni agano la mazidisho. Lakini Mungu akiingia agano na wewe, anakupa agano la mazidisho. Nitakuzidisha sana sana. Ule mstari wa 3 pale akasema Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nitafanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Nini kilichomsaidia? Unyenyekevu. Angalia 3, si 3, soma mstari wa 3 uone anasemaje. Twende wote kwa pamoja, kanisa zima wote. 1, 2, 3.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ehe.
Mungu akamwambia
Ehe.
mimi agano langu nimefanya
Aha, tunayumba, tunapishana, ngoja na jamani, tunataka tuende kwa pamoja kwa sauti kubwa. 1, 2, 3. Mimi Abraham.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Narudia tena bado jamani. Mungu. Na hilo topic itakuwa inaenda kwenye hili kanisa, tutaenda hivi hivi. Hivi tutaenda. Narudia, tunasoma mstari wa pili. 1, 2, 3.
Nami nitafanya agano langu kati yangu mimi na wewe.
Na tunategea. Tuendelee.
Nami nitafanya agano.
Bado tuko nyuma sana. Narudia tena. Naomba Roho Mtakatifu atandike viboko watu hapa. 1, 2, 3. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Aha. Na utakuwa baba wa mataifa mengi. Sasa unaona sasa. Kumbe ndo namna hiyo. Kumbe ndo namna hiyo. Haleluya. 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 Sasa mstari wa 5 akasema, wala jina lako utaitwa tena Abraham, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Kuna mtu anapata kitu hapo? Kuna mtu anapata kitu hapo? Sita akasema, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, na nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Si ndio? Si ndio? Agano langu italifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Sasa hii ilikuwa ni mahali pa Mungu kukutana na Ibrahim, inamaanisha ardhi, mahali pa madhabahu, mahali pa kiagano. Mahali pa kiagano ni mahali pa kukutania na Mungu katika maisha yako. Sasa mahali pa kiagano ni wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na usisahau kwamba huku kwenye 17 kuna 12 Mungu alimwambia atoke. Sio mnanielewa? Sio mnanielewa?
Amen.
Rudi nyuma. Utanielewa sasa, utanielewa namaanisha nini? Mwanzo 12:1. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma. Ni kweli kabisa muda umeenda, lakini hatuwezi kuacha hili. Si sawa sawa?
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, na jamaa zako, na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa
nami nitakufanya wewe kuwa taifa
na kukubariki
na kukubariki na kulikuza
na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
anawe Amen. Sasa sikiliza hapo, anamwambia hapa kwenye 12, Bwana akamwambia Abraham, toka mahali ulipo. Alimtoa, alitaka atoke kwenye ardhi ya babake. Babake ambaye anaitwa Mzee Tera. Toka kwa Mzee Tera, sababu kwa Mzee Tera kunazalisha utasa. Kwa Mzee Tera kuna miungu ya ukoo. Kwa Mzee Tera kuna miungu ya kifamilia. Kwa Mzee Tera kuna miungu ya kikabila. Toka wewe, sio peke yako na uzao wako. Sasa kuna watu wametoka makwao mpaka leo hawakumbuki ndugu zao, kumwambia Mungu juu ya wokovu, kumwambia juu Mungu ya kuokoa, kuwatoa kwenye miungu ya kifamilia, kutoka kwenye matambiko. Wakiokoka wao ni wao basi, wengine watajua wenyewe. Nimelihubiria injili, mama langu alitaki kuacha pombe. Hujasikia mtu anasema hicho? Babangu nimemwambia, nimemhubiria injili, nimemweleza, amekataa kuacha kuvuta bangi. Mdogo wangu, kaka yangu malaya kuvuta bangi. Sijui. Hapana. Abrahamu aliambiwa toka wewe. Halafu akaambiwa toke na nani?
Na uzao wako.
Na uzao wake. Kwa inamaanisha kwamba unapotoka wewe, Mungu hataki utoke peke yako, anataka utoke wewe na uzao wako. Sasa haya yote jamani, tunatokea kwenye anga, Tunatokea kwenye hali ya hewa, tunatokea kwenye ardhi. Toka wewe na jamaa zako, toka kwa nyumbani kwenu, toka kwenye ardhi ya babako ulipozaliwa.
Na jamaa zako.
Watu wengine hamwezi kufanikiwa bila kutoka hapo ulipo. Watu wameng'ang'ana mpaka wamezalia makwao, wamekaa makwao, wameolea makwao kama Wahindi. Wahindi miungu yao imewashikilia kusema kwamba watakwenda kupangisha. Sijui mnaelewa eh? Wahindi wanaoaga wakiwa kwao, wanazalia wakiwa kwao, wana mpaka wanakuwa na mandevu, wanakuwa mpaka na mvi wakiwa kwao. Wahindi hawaendagi kupanga, ni wachache sana. Wangapi wanaelewa hicho kitu? Haleluya. Lakini sasa ile ni miungu ya kwao imewashikilia, ikimaanisha kwamba hawatatoka, wakae hapo hapo, wasitoke hapo hapo. Sasa Ibrahimu huku, Abrahamu huku, anaambiwa atoke mpaka akafanikiwe. Sasa huku wakati anatoka, Mungu anakwenda kulibadilisha jina kwenye 22. Ufunuo 22 sasa. Tumeona 12, tumeona 17, Ufunuo 22 Mwanzo. Sema amen.
Amen.
Mungu anakamilisha huko. Wangapi wanasema sawa? Wangapi wanasema sawa?
Amen.
Tunakimbia kwenye 22 sasa. Naomba chapuchapu na muda tuende na mistari mingi ya kutoa nimalizie leo. Sema amen. 22:1 inasemaje? Sasa tuone point tu.
Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Inasemaje? Tulia hapo hapo. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Abraham.
Ibrahimu.
Ameshakuwa Abraham tena? Ameshakuwa Abraham tena?
Ibrahimu.
Kwa nini tena? Nini kimebadilika hapo? Nini kimebadilika hapo?
Jina.
Kumbe hata mfumo wa system wa maisha ya mtu kubadilika kunatokana na jina lake. Kwa Mungu akibadilisha jina lako, amebadilisha system ya maisha yako. Kwa nini sasa? Ngoja uone hapo. Twende.
Akamwambia, "E Ibrahimu."
Ibrahimu.
Naye akasema, Mimi hapa.
Naye akasemaje? Mimi hapa. Endelee.
Mstari wa pili.
Twende.
Akasema, Umchukue mwanao.
Akasema nini? Sasa angalia pale kwenye 99 9 na kenda alikuwa na mtoto. Kwa nini alikuwa anaitwa Abraham? Hapo kwenye Ibrahim ana nani? Biblia mnasoma kweli? Mna Biblia nyie au ndio ya kwangu? Anasema hivi. Naomba urudie mstari wa kwanza. Hawajaelewa. Hebu anza moja. Anza moja.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu Alimjaribu Ibrahimu.
alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, E Ibrahimu.
Akamwambia nini? Ibrahimu.
Naye akasema, Mimi hapa.
Akasema nini? Mimi hapa.
Mstari wa pili. Akasema, umchukue mwanao.
Sasa umchukue wapi? Angani? Umchukue wapi? Juu ya mti? Umchukue wapi? Sebuleni? Umchukue mwanao, maana mtoe mahali alipo, ni kwenye ardhi, ni nyumba, ni sehemu. Mtoe sehemu kwenda sehemu nyingine. Maana ni kwamba tayari Ibrahimu nimeshakubadilishia jina, hauitwi Abraham tena, unaitwa Ibrahimu. Sasa kama jina lako limebadilika na mfumo na system ya maisha yako imebadilika. So nisaidie kusema amen katika jina la Yesu.
Amen.
Hata usiseme amen, ngoja mimi nihubiri. Haleluya, nifundishe. Nifundishe. Haleluya.
Amen.
Akamwambia toka sasa, anamtoa pale, tayari jina limebadilika, kampa uzao. Maana jina linapobadilika na uzao na maana jina linapobadilika na system ya kimaisha inabadilika, mfumo wa kupata watoto, mfumo wa kupata uchumi mkubwa, mfumo wa kuendesha magari, mfumo wa kujenga manyumba, mfumo wa kuendelea, mfumo wa kibali, mfumo wa kupendwa, upendeleo, mfumo wa kuonekana, na kuonekaniwa, mfumo wa kuona maisha yakienda ukabadilika kwa Ibrahim. Alafu akaambiwa nini? Aende wapi sasa? Majaribio yapo sasa hapa.
Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Mwanao wa pekee umpendaye, mpaka nchi ya Moria. Sikia watu leo. Teketeza mmoja wapo mtakao asimamia hapo. Leo hawasemi nchi, wanasema mlima Moria. Hamjasikia watu wanasema hivyo? Hata kuna mwimbaji aliimba mlima Moria. Hujasikia? Ilikuwa ni nchi ya Moria. Akawa katika mlima mmoja wapo nitakaye kuchagulia. Kwa mlima alichaguliwa wa kwenda kuitoa ile sadaka. Kwa lazima alazwe chini kwenye ardhi afanywe kafara. Si ndio? Damu iende pale hapo chini, mambo yaendelee. Lakini hapa wakati Mungu anamtuma akamwambia mtoe, maana alikuwa anamtoa mahali alipo Isaka, anampeleka sehemu nyingine. It means Ibrahimu na yeye alitoka mahali alipokuwa. Kwenye 12 nilikuonesha Mungu ambaye Ibrahim toka mahali ulipo, anamtoa kwao, anampeleka sehemu ambayo atakutana na kusudi lake. Si unanielewa? Uliwahi kuona mtu anakuambia nilipohama Kijenge, Jumapili nilisema hichi kitu, nikahamia Moshono, maisha yangu yalibadilika. Hoje kuona? Nilipokuwa bachelor, nilikuwa nateseka. Nilipooa, maisha yangu yalibadilika. Hamjawahi kuona hicho kitu? Hamjaisikia hicho kitu? Sasa huu ni mfumo System huo wa kimwili, system ya kiroho iko hivi. Mungu anapomtoa mahali mtu kumpeleka sehemu nyingine, huwa amemwandalia, anambadilisha jina, anambadilisha tabia. Historia ya kale huwa anaiondoa. Maana ya jina mnielewe, maana ya jina kubadilishwa ni kuondolewa historia, ni kutolewa kwenye historia mbaya kuingizwa kwenye historia nzuri ya jina jipya. Sasa na swali hapo hapo, ni wangapi wenye majina ya ukoo ambao wanaishi nayo leo rohoni? Kama mimi kwetu nilipewa Swai. Swai manake nilipewa jina la babu yangu, sababu yangu sijui alikuwa anabeba vitu gani, sio? Unanielewa? Alafu kija mwingine kule alipewa Mushi, kakangu mkubwa, babu yangu kimwangalia Ingilishi alikuwa anabeba miungu na kutabika. Sasa ile roho inakuja kukaa juu yake kutokana na lile jina, sijui mnanielewa? Sasa ili tuweze kutoka, lazima tutolewe lile jina la ukoo, tupewe jina jipya. Ndio maana Biblia inasema kwamba utapewa jina jipya. Haleluya! Jina lipi linatolewa na zamani, unapewa jina jingine. Kwa kama jina langu mimi Ima ni shida, lazima shida zitaniandama katika maisha yangu. Kama jina langu katika ukoo wetu nilipewa na babu yangu alikuwa ni mzinzi, nisikilizeni nyie, ile roho ya uzinzi itanitesa maisha yangu yote. Sisi tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Kuna roho ya miungu inasema, roho za koo zinasema, roho za viapo zinasema huyo atatoka, kwa sababu tuliapana kwenye miungu ya kwamba hatatoka kwenye zina mpaka anakufa. Je, kuona hicho kitu eh? Haleluya. Sasa ili Ibrahimu haondoke kwa mzee Tera aliyekuwa mchawi, lazima tuvue roho ya mzee Tera iliyokamata ardhi ya miungu juu ya Abrahamu, ili tukapoenda kumbadilisha kutoka Abrahamu hadi Ibrahimu, miungu ya kwao iweke ukuta, Mungu aweke ukuta kati ya kwao na kwa Ibrahimu. Asiitwe Abraham, aitwe Ibrahim. Abraham ni wa kale, Abraham ni wa utasa, Abraham ni wa mateso, Abraham ni wa shida. Ibrahim ni mbarikiwa, Ibrahim ni baba mataifa, Ibrahim ni Isaka, Ibrahim ni Yakobo, Ibrahim kikaendelea kizazi mpaka kizazi. Kwa unapotengeneza koo nzuri, unapotengeneza ukombozi, haleluya, ukombozi juu ya ardhi ya miungu kutoka kwenye miungu ya kifamilia kupitia ardhi ya kwenu, maana umetengeneza cheni ya wabarikiwa. Nikisema cheni namaanisha kizazi. Hii ni hatari kama Mungu tuepushe. Ni hatari kama tunaweza kuzaa watoto kila kufa maskini. Hatari sana, hatari sana, hatari sana. Mimi Ima nilikuwa maskini, nimehubiri injili kwa shida, nimekufa sasa nitapata kaunyakuo. Sema amen. Watoto wangu huko nyuma naacha kwenye mazingira gani? Asukuma kwenye mazingira ya kukodi toyo, mazingira ya kukodi bajaji, si ndio mtumishi wa Mungu? Haujawaachia urithi mwema wa magari, urithi mwema wa manyumba. Urithi mwema wa magari, manyumba sio kuwapa pesa wala kuwapa magari. Nisikilize, ni injili. Neema ya Mungu iliyokabidhi kwenye maisha yao ni ipi ya kuwasaidia? Kwa sababu ukiendelea kusoma Biblia utaona Ibrahim alipoondoka, alipomtoka Isaka, Isaka alikuwa taifa, si kweli? Akamwamini. Kumbuka Mungu alisema agano langu sio kwa Ishmaeli, kwa Isaka, si kweli? Cheki agano la babake aliloingia na Mungu, Mungu anakuja kuingia na Isaka tena mtoto wake. Nani ananielewa? Lo! Kwa ili Mungu aweze kuingia agano na sisi na ili kutengeneza njia kuingia agano na watoto wetu, inategemea na uliingia wapi agano na Mungu. Ni sawa sawa? Ibrahimu akamjengea Mungu madhabahu. Yako iko wapi? Kwa sababu anasema akampeleka kule juu. Alipompeleka mbele chinja. Alichokuwa anakitaka Mungu ni sadaka. Alikuwa anataka moyo wa madhabahu. Kwa anataka nione Ibrahim kama atalifanyia sadaka juu ya madhabahu. Sio mnanielewa? Sio mnanielewa? Sio umesoma Biblia kuna mstari kushuka kule chini. Akaita Jehova Jire, hata hivi leo akasema katika mlima wa Bwana itafanyaje? Itapatikana mwana kondoo badala ya nani? Isaka. Ukisoma Biblia huko muda tu ni hiyo neno ni refu sana. Ukisoma Biblia na mistari mingi ya kukupa leo. Ukisoma Biblia huko chini utaona Mungu anaenda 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 na Ibrahim, inafikia mahali Ibrahim anamtoa. Mungu anamthibitisha Abraham. Sio tushuke kidogo. Tushuke kidogo. Ay, shuka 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 shuka. Tushuke, tushuke. Tushuke.
Mstari wa 3 Biblia inasema, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Inasema nini? Ibrahimu akaondoka alfajiri. Ehe. Ehe. Wakawa ngapi? Ehe. Ehe.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Sikiliza, akaenda mpaka mahali alipoambiwa. Maelekezo ya nani? Kwa kuna watu wengi wanatembea pasipo maelekezo ya nani? Kwa maelekezo ya Mungu yanatupeleka kwenye kusudi. Maelekezo ya wanadamu yanatupoteza. Andike maiki chini kidogo. Nasema hivi, kuna watu wanatembea Kuna watu wanatembea kwenye maelekezo ya Mungu duniani hapa, na kuna watu wanatembea kwenye maelekezo ya kibinadamu. Unasubiri kutabiriwa, unasubiri kwamba Mungu amesema, Mungu atafanya. Pole yako. Sijasikika. Ngoja nitumie mic. Pole yako wewe uliozoea kila mwezi wa 12 unaenda napokea, napokea, pokea. Nimeona mtu mmoja pale, Mungu anakwenda kumpa magari, Mungu anakwenda. Ni kweli kabisa, tupokee, lakini yanatokea wapi na upande upi? Kwa sababu huwezi kupokea kitu usichokifanya, huwezi kupokea kitu usichokishughulikia. Eti nipokea magari, uliacha wapi?
Amina.
Pokea manyumba, nani alitupa? Yalitupwa kutoka wapi? Yalokote yanakuja duniani.
Kota.
Twende pole pole, si sawa sawa? Si sawa sawa?
Amen. Amen.
Twende pole pole. Nasema kwa ajili ya Yesu, pokea. Ni kweli tupewe tu shauku shauku, tupokee vile vishauku shauku tu. Kushangiliana, kufuata mkumbo ni sawa, sikatai kabisa. Lakini ni nani? Mungu akiangalia sema mataira haya. Wapi mimi nishaachiaga magari nikayatupa duniani hayo, mabaskeli hayo, mapikipiki hayo. Na wakati nisema asiyefanya kazi sasa wewe subiri usifanye kazi utakula.
Asha moto. Asile.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote kile kinachotokana na mkono wa baraka Mungu anataka kuona mikono yako. Biblia inasema nitabariki kazi.
Mikono yako
Asanipokea, nitatupa. Ndio maana kuna watu mpaka leo wanaombaga, Baba, naomba milioni 100. Mungu akichungulia ndani ya moyo wake anasema nikimpa huyu, kesho kanisani arudi.
ni sawa.
Sijaeleweka hapo. Yaani watu wanaomba ndana namba 9 wakati anavaa namba 4. Mungu aje nikinipa hili jamaa hii namba 9 nitaburuta. Anasema ni uongo. Kavaa kiatu ambacho unavaa saizi uone. Hata vaa soksi 8 haikai.
Amina.
Ndio maana Mungu anakupa kila siku 150, 200, akikupa sana zero, anajua huyu bado na mhitaji na nahaja naye.
Amen.
Nikisema niendelee haraka kama anavyotaka kwa haraka namkosa.
Ni sawa.
Yasikika. Kwani hakuna watu ambao tuliwatangazia Jumapili waje hapa kanisani na leo wamelala? Sasa kijana, ukienda chooni na urudi, sio uende moja kwa moja. Maana unaweza ukashikiliwa kuna madhabahu ya kwenu ukapelekwa na kwenu Sumbawanga.
Asha moto.
Haleluya.
Amen.
Upande tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akaenda kwa utaratibu. Sasa angalia huyu jamaa akasema nikienda kumwambia huyu Sara, sema Sara basi.
Sara.
Ambaye anaitwa Sarai, si ndio eh?
Ndio.
Sarai mkewe. Ndio sema Biblia ni nani balishwa akaitwa Sara? Hawa hamjui? Hapa kwanza anaitwa Abraham na yeye kabebi chake kalikuwa kanaitwa Sara.
Alibadilishwa.
Si ndio? Si ndio? Alikuwa anaitwa Sarai. Alikuwa anaitwa Sarai. Alipobadilishwa Ibrahimu na yeye Sarai akatolewa kuwa Sarai, utumwa wa utasa kupitia Ibrahimu akaitwa Sara. Mama mataifa, sema ameni.
Amen.
Sasa sikiliza. Akasema nikienda kumwambia huyu Sara kwamba huyu mtoto tuliopewa ngama ni mmoja tu. Ngama kamoja. Sara atasema huyo sio Mungu. Kwani ni uongo? Ni uongo? Eti mmeomba eti miaka 15 kwenye ndoa mkapata mtoto, eti Mungu anakuja anamwambia mchungaji, mchungaji na kamwambia yule mama nani aje atutolee mtoto sadaka madhabahuni, mtauana na wokovu utaacha.
Ni sawa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akamtokea huyu, akamwambia, na Abrahamu akajua. Ibrahimu akajua nikimwambia tu Sara atazuia. Kwa kuna watu ni vizuizi kwenye maisha. Tukubaliane. Tukubaliane. Kwa sio kila jambo unalofanya unawafunulia watu, utakufa mapema. Sijasikika. Nasema hivi, si kila baraka inayokuja kwenye maisha yako unaifunua kwa watu. Sio kila jambo unataka kulipanga kulifanya katika maisha yako uliwaambie watu. Wengine wamejizuilia baraka zao kutokana na mambo kama hayo. Haleluya. Ibrahim akachukua mtoto wake usiku, akachukua ile vijana chanja kuni kwenye punda twende. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ukiendelea pale, tunaendelea mtumishi. Pale tulikiendelea akasemaje?
Mstari wa 4 Biblia inasema, siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake, Maana yake alishatembea siku tatu. Siku ngapi?
Tatu.
Tuendelee mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 5 Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, Kwa nini hakutaka waendelee mlimani? Kwa nini aliwaambia kaeni hapa? Kwa nini alijitenga nao kwanza? Kwa sababu alikuwa anataka kwenda kuzungumza na Mungu binafsi. Wakati mwingine kuja hapa madhabahuni binafsi, usije na kikosi cha watu, usije na kiringi.
Amina.
Kuna vitu vingine vitatokea kwenye maisha yako kama utakuwa unajikusanya kusanya na viringi vya twende tukaombe wapi? Wapi? Kuna wakati wa kusogea na kiringi cha watu kuja nacho, na kuna muda wa kusogea mwenyewe kwa Mungu.
Ulize Yesu, Andrea na Yohana walipopanda mlimani, alifanyaje? Aliwapa favor, twendeni pa kileleni. Wale wakaishia pale chini. Wakasema bwana mkubwa, mlima tuliopanda ni mgumu, ni mrefu, miguu inauma, kifua kinauma, acha tupumzike hapo. Wakajikuta wamechapa usingizi. Ni uongo?
Kweli.
Ni uongo?
Kweli.
Bwana mkubwa akawaacha akaenda. Kama Elia Musa hao. Kanielewa tu kidogo kidogo. Wakaanza kuzungumza na Yesu juu ya kifo chake. Hawakujua hicho kitu. Hawakujua hata wale wanafunzi. Elia na nani?
Na Musa.
Na Musa walichoka kwa ajili ya kuzungumza na Yesu juu ya kifo chake na kumpa na kumweleza mwongozo jinsi itakavyokuwa na kumtia moyo na kumpa ushindi na kumwambia kuna msumari, kuna kikombe, kuna mwiba, kuna mkuki.
Na kumwongezea ushindi.
Alimwambia kila kitu. Kila kitu. Yesu alijua kila kitu kabla ya kutokea. Ndio maana alisema saa giza imefika, fanyeni. Sababu nilikuwa na nyinyi muda wote, mbona mkufanya? Umeelewa eh? Biblia inasema yule jamaa pale anaitwa nani? Akachomoka namna hii. Anaitwa nani? Kama mkumbuka. Akachomoka Petro kierere. Akamwambia, mbona hii ngoma hapa nini? Huyu ni Elia ni baba, yeye alikuwa wa kwanza. Bwana mkubwa, naomba tujenge vibanda vitatu. Wameshaondoka sasa hivi. Kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Unajua maana yake? Alikuwa anataka hivi. Nataka upako wako Yesu, nipokee na upako wa Elia na wa Musa. Kitendo cha Petro kusema vibanda vitatu, alikuwa anamaanisha anataka kuchota, kula na kunywa kupitia Elia, kupitia Musa, kupitia nani? Yesu. Alikuwa ni mjanja, sio kwamba tujenge vibanda. Alikuwa anataka kutengeneza mazingira kukomba upako.
Amen.
Sasa tukiendelea pale chini kushuka, Ibrahim anasemaje?
Biblia inasema na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Na mimi na kijana tutakwenda kule, Tukaabudu na kuwarudia tena,
Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Mstari wa 7.
Ndio.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu.
Baba yangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Moto upo na kuni zipo. Akasema Bwana atafanyaje?
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, kwa hiyo sadaka mwanangu.
Ndio. Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Kwa hiyo sadaka mwanangu. Unaona sasa? Kwa hiyo sadaka atajitwalia. Nini kiliendelea? Ngoja tukimbie kidogo sababu tuna mambo mengi. Mstari wa 10, Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa. Angalieni hapo. Kisu ili amchinje mwanae. 11. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Unaona kitu hicho? 12. Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Ona jamani hapo. Ninajua unamcha Kwa sababu gani mtumishi wa Mungu hapo akaendelea akasemaje mtumishi wa Mungu?
Mungu
Iwapo
ukulu
Sasa.
hukunizuilia mwanao wa pekee.
Iwapo kunizuilia mwanao wa pekee.
wa pekee.
Leo Mungu anataka 20,000, unaanza kusema 20,000. Jamani, tunataka tuchangie nini mtumishi? Tuchangie ile kileta nini ile bwana?
Keyboard.
Mbona msemi?
Keyboard.
Ngoja leo niguseguse huko, kwani mtaniona tena? Mtaniona wakati mwingine. Sema amen. Changia kitu, tuchangie nini?
Amen. Keyboard.
Keyboard. 20 20. Sikia mtu anasema 20. 20 na nini? Pana buku. Haleluya. Lakini ndani kwake ana 20. Dukani kwake ana 20. Nyumbani kwake ana 20. Kwenye biashara yake ana 20. Kwenye kazi yake ana 20. Hata naye ana uwezo wa kupata elfu. Lakini anasema angalia mwanaume. Mwanaume anasema kabisa, sikiliza, hata kama sina ila ninayo. Sijaeleweka hapo. Kwa kuwa kunizuilia mwanao, hukunizuilia kunitolea 20,000, kwa kuwa kunizuilia. Angalia kitu alimwambia pale B. Akasemaje pale B? Sasa nimejua. Sasa nimejua.
Kweli unamcha Mungu.
David jamani, tumeishia hapo, tuko wapi?
Ibrahimu.
Sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Sasa ninajua kuwa unamcha Mungu, unamcha Mungu. Ina maana kabla ya hapo alikuwa anamcha nani? Tutapata jibu hapo. Kabla ya hapo ulikuwa unamcha nani? Abraham sasa alikuwa anaucha miungu. Umesikia?
Amen.
Unasikia ninachokisema?
Ndio, ndio.
Sasa ndio utarudi kwenye 12, utarudi kwenye 17, ndio utakapojua kwamba kabla ya hapo hakufunguka, fyuzi zake zilikuwa zimekatika. Sasa Katika eti. Unaona mtu ameokoka na zini, fuse zimekatika. Sijasikika hapo. Mtu umeokoka unatukana, fuse zimekatika. Eti mtu umeokoka unasikiza Bongo Flava, fuse zimekatika. Na nikufundishe leo, chochote unachokisikiliza kinachoimbwa ni roho. Kama Biblia inasema Mungu ni roho, na waabudu halisi, kuabudu ni roho, kusifu ni roho, kuabudu ni roho, kuimba ni roho. Unaposikiliza nyimbo yoyote unasikiliza roho. Unapoipokea kama ni ya kuzimu utajua mwenyewe, kama ni ya mbinguni utajua mwenyewe.
Amen.
Anaelewa?
Amen.
Napenda nyimbo za Diamond, roho.
Amen.
Napenda nyimbo za Bongo Flava, roho. Napenda nyimbo za hip hop, roho. Unaimba kabisa mtu uliokoka. Leo Jumapili ni bebe ya Rose Muhando, kesho ndombolo. Wapo lokole namna hiyo. Nenda kwenye majumba ya lokole, wana flash zimejaa nyimbo za kidunia kuliko za Mungu. Nawaambia.
Sema Baba tuponye.
Sio mnaelewa ninachokisema? Mnaelewa ninachokisema?
Amen.
Kwa hiyo Abrahamu anatoka kwenye asili ya kwao ya kuzaliwa. Toka Abrahamu mpaka Ibrahimu. Manake tunakumbuka kule kwamba sasa nimejua kuwa wamcha Mungu ingawa kunizuilia mwanao mwanamke, maana alikuwa na roho pia ya utoaji.
Amen.
Fungu la 10 hapa hatuwaoni. Sadaka shukrani hatuwaoni. Sadaka za kawaida hatuwaoni. Lakini Mungu anaonekania kwenye biashara zao, kazi, wanapata pesa. Sio kwamba hawapati. Makanisa yote duniani, sizungumzia hapa tu. Mheshimiwa anatusema sisi hapana, nimezungumzia makanisa yote. Tunashangaa mbona watu wanaamka warudi? Chuo gani hicho wanaenda? Mbona watu hawarudi? Sioni wa kwanza, sioni wa pili, sioni wa tatu. Hivi ni vyuo gani wanaingia? Vyuo stendi. Mbona warudi? Saidia mtumishi wa Mungu Charles. Hao watu wanaenda wapi? Haleluya.
Amen.
Ndivyo shetani alivyo lakini. Amen. Ndivyo shetani alivyo. Sasa Biblia inasema kwa kukinizuilia mwanao, mwana wa pekee. Kwa nilichokuwa nikitafuta Mungu hapa ni kizuio. Je, huyu ya Ibrahim nimempa mimi, je atanipa mimi? Nimempa mimi. Je, atanipa, atanirudishia mimi? Hicho ni kipimo hicho, ni kipimo hicho. Mungu amekupa, anataka aone kama utampa. Yaani Mungu nipe kazi, Mungu nipe biashara, Mungu nipe pesa, akakupa. Anakupima. Kukupa sio nakupa, ni kipimo. Watu hawajuagi. Ukiomba chochote kwa Mungu kaona unakipata kirahisi, sio cha kwako, ni cha kwake.
Amen.
Nirudie. Ukiona umeomba jambo lolote likajibika, sio lako, ni la Mungu. Kwa Mungu kuna siku atataka. Mtoto ameamka huko kidogo, anasema hey, niko kwenye kaniki au shuka. Haleluya. Toka mwanangu huko. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili neno ukilisikia na ukalipokea litakupeleka mbali sana.
Amen.
Mbali sana. Mbali sana. Hata mimi linanitoa hapa nilipo. Unajua ninahubiri na mimi nafundishwa. Sema amen. Sasa Biblia inasema Mungu akampima Ibrahim, nimekupa utanipa.
Amen.
Sasa huyu jamaa akatoa. Mungu akasema yes, umefika kiwango cha ukomavu sasa. Wewe umefika kiwango cha ukomavu. Sio Abraham tena, wewe ni Ibrahim mtoaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunashughulikia jamani madhabahu, msije mkasahau hicho kitu. Maana watu wanaweza kusema, mtumishi anasema nini? Haleluya. Ndipo malaika Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Na akasema mimi hapa. Akasema usimnyoshe tena mkono wako wala usimtendee neno. Kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu yako unizuia mwanao mwana pekee. Angalia kitu kilichoendelea 13. Ibrahimu akainua macho yake akaanguka, akaangalia, anatazama kondoo mume yuko nyuma yake. Ni mfano wa Yesu, mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi za dunia. Sio mnanielewa?
Amen.
Sio mnanielewa?
Amen.
Hii ilikuwa ni fumbo. Akamwona mwana kondoo. Haleluya! Na mwana kondoo ni Yesu.
Amen.
Sio mnanielewa? Alikuwa kwa mfano wa kondoo. Tanielewa tu. Kwa Yesu alijifunua kwa Ibrahim kabla ya kuja kwa njia ya kondoo. Agano la Kale hilo.
Amen.
Alijifunua kwa mfano wa kondoo. Watu hawakujua. Alijifunua kwa mfano wa kondoo. Mwana kondoo wa Mungu aziondoe dhambi za ulimwengu. Kama alikuja kwa mfano wa kondoo Yesu kwa Ibrahim, alikuwa anataka kutengeneza nini? Agano la damu. Alikuwa anaonyesha kwamba yeye ni agano. Haleluya. Jipya analoingia na watu baadaye. Alimaanisha najifunua kwa kondoo, lakini nitakuja kwa mwili wa kibinadamu.
Amen.
Haleluya. Unaelewa? Naimwaga damu kwa njia kwa mfano wa kondoo, lakini mwana kondoo kwa njia ya kondoo, ili kufanya upatanisho kati yangu na Abraham, kumuonesha mimi ni Mungu wa maagano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka uchumi wako ukue, ingiza kwenye agano. Ukitaka kazi yako ikue, ingiza kwenye agano. Ukitaka ndoa yako idumu, ikomae, ingiza kwenye agano. Ukitaka simu zako zisiharibike, simu zako zisiibiwe, nimejifunza hiyo, ingiza kwenye agano.
Amen.
Vitu vingi vinatuharibikia kwa sababu viko ndani ya agano, vingi. Sasa kama uamini, ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone. 14. Ibrahimu akaona, akainua macho yake, akaangalia, akatazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akatoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanae. Unaona? Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo hii tuko duniani hapa katika mlima. Malizia.
Wa Bwana itapatikana.
Itafanyaje? Sasa kwa katika mlima wa Bwana itapatikana kama endapo nitakuwa ninatoa kwenye madhabahu.
Amen.
Sasa wewe unaweza kuiba kwenye madhabahu, unataka kufa, una bahati. Haleluya. Yaani ufe tu, atukuziki, tunakuzika kama mbwa mwizi. Yaani unakufa tunakuzika kama mbwa mwizi. Maana wewe una tofauti na mwizi. Tena mbwa mwizi. Haleluya.
Amen.
Wenzako wanakimbilia baraka kwenye madhabahu, wewe unaiba kwenye madhabahu. Haleluya.
Amen.
Wenzako wanatafuta baraka kwenye madhabahu, wewe unakimbilia nini?
Ndio kutafuta laana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Utaona za hatari. Tena za hatari. Sasa angalia nini kilitokea. Wacha tumalizie hapo. 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Mara ngapi hiyo? Ya pili.
Ya pili.
Ile ilikuwa kwanza. Akasema nimeapa kwa nafsi yangu. Anasema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala kunizuilia mwanao wa pekee. Angalia 17 utamalizia mwenyewe. 1 2 3 17.
Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha.
Ndiyo. Kama nini?
Uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani.
Alafu na kama mchanga ulioko pwani, ardhi. Maana uzao wako litaumilikisha ardhi.
Amen.
Utakuwa na ardhi Arusha, utakuwa na ardhi Mbeya, utakuwa na ardhi Iringa, utakuwa na ardhi Kilimanjaro. Kila mahali utakapokwenda utaweka nyumba na utajenga.
Amen.
Utaweka ardhi utajenga. Sasa mimi nakuja kushangaa walokole wa leo hawana hata vitega uchumi. Tumekaa kwenye nyumba za kupanga mpaka tunazeekea na tunafia kwenye nyumba za kupanga. Wakati Biblia inasema kwamba uzao wako kama mchanga wa pwani. Maana kama mchanga wa pwani, maana tutabarikiwa zaidi ya mchanga. Yaani kila mahali utakapokwenda madhabahu ipo kanisa, madhabahu ipo nyumba, madhabahu ipo kanisa, madhabahu ipo kanisa, madhabahu ipo kanisa, madhabahu ipo nyumba. Ndivyo alivyosema. Uwe na nyumba Moshono, uwe na nyumba Mbauda, uwe na nyumba Majengo, uwe na nyumba Sakina, Sanawari, hizo zote tulishapewa miliki. Ila ni kwamba hatujajua namna ya kushughulikia hizo hizo ardhi zilizoingia maagano zituachie.
Amen.
Kama uamini, kamuulize Yeremia, si usome si una Biblia. Funua Yeremia 22:29. Anasema ni nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Angalia, sio shetani, sio jini, makata subiani. Lisikie neno Bwana.
La Bwana.
Asema hivi, andikeni habari za mtu. Mtu gani aliyokataliwa na Mungu? Sio, mnanielewa? Kwa hiyo akashughulikiwa kupitia ardhi. Na Mungu huyo huyo akaja kumremia mtu huyo huyo kupitia ardhi, akaimwaga damu. Sio, mnanielewa?
Amen.
Damu ya Yesu. Ndio maana kwenye Waebrania 12:24 anasema ni ya Yesu aliye mjumbe wa agano jipya. Alafu akasema inenayo mema kuliko ya Abeli. Maana ya Abeli ilimlaani Kaini, ya Yesu ilinena mema. Sio, mnaelewa?
Amen.
Sio, mnaelewa? Kwa tutambue kwamba ardhi inaweza kubeba laana, ardhi inaweza kubeba baraka. Mjue hicho kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa sasa? Wangapi wananielewa sasa?
Amen.
Okay, kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5 mstari wa 8 nilikwambia wakachagua miungu mipya, ukawa na vita nini? Malangoni. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Miungu inawakilisha kwenye ardhi. Okay. Kutoka 20, andikeni mistari. Kutoka 20 ile 1 mpaka 7 tuliona pale Mungu alikataa. Akasema mimi ni Mungu mwenye wivu, si ndio eh? Si unakumbuka eh?
Amen.
Naumu 1:9 akasema, Naumu 1:9, mnaanza ni juu ya Bwana, amesema atakomesha mateso, atainuka mara ngapi? Ya pili. Tuliona hapo eh? Torati 12, Torati 12. Tunakimbia sasa. Torati 12. Kumbukumbu la Torati 12 pale. Tuangalie sasa anasema nini. Torati 12, Kumbukumbu la Torati 12. Haleluya.
Amen.
12 na Mwanzo 12 tulishasoma tayari.
Isaya 54:14 umeandika? Hesabu 23:23 umeandika? Unaweza kuandika Hesabu 23:23. Alafu Obadia 1:17. Hesabu 23:23, Obadia 1:17 umeandika? Efeso 6:10-17 usisahau. Efeso 6:10-17, Efeso 6:10-17, Obadia 1:17, Hesabu 23:23. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ezekiel 16 tuliandika 1 mpaka 4, si ndio? Okay, Torati 12:1. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Sasa usisahau Yoshua 1:3. Yoshua 1:3. Mmoja anifunulie kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 3 mmoja, mwingine anifunulie kitabu cha Obadia 1:17. Funua naposoma hivi, naposema hivyo. Obadia 1:17, Obadia 1:17. Mwingine anifunulie kitabu cha Yoshua 1:3, alafu mimi nimefunua Torati 12. Mpo tayari?
Ndio.
Ukipata kitabu chochote niambie.
Yoshua 1:3.
Asante.
Kila mahali
Kanyaga.
zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyowapia Musa.
Ehe. Ehe. Nini? Amen. Pia Musa. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimemaanisha kuja na hii tishu, ni mfano tishu, mfano wa ardhi. Nikasema sadaka, nikasema juu ya ardhi, alafu tunaweka ardhi. Huyu mtu aliyoleta udongo anakaa kwenye ardhi ambayo anaikanyaga kila siku. Amen. Anaposema sasa nami akasema mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu, manake hii miguu yako itakapokanyaga kwenye ile ardhi ambayo unaishi, ninakupa iwe miliki yako. Na namaanisha hivyo. Watu bado wanafunua. Ngoja mwanza kuna funua Biblia afu nitasoma ile andiko. Funua Biblia mpaka mmalize. Mkishamaliza na mwingine aliyopata Obadia, Obadia, hesabu Obadia hakuna.
Obadia ngapi?
Obadia tumesema 1:17. Hesabu umepata, nyosha mkono hesabu.
Nasema hivi.
Ngoja simama hapo hapo kwanza tutasoma. Obadia nikapata mtumishi. Asante mtumishi. Nani David Lando amepata Joshua.
Yoshua ndio.
Tumeanza na Yoshua, si ndio?
Tunaanza na Yoshua.
Nikasemaje? Ardhi hii aliyoleta huyu mtu, tunatoa mifano hapa na sadaka yake, niangalieni vizuri sasa, tutasoma mistari mingine. Anaposema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, huwa anapenda kufundisha ili somo kwenye makongamano makubwa, wanaitaka turubai, wanaita udongo, wanaita mafuta maji, waga naonyeshaga mifano kabisa na kanyaga mwenyewe, sitaki mtu akanyage. Lakini hapa kidogo tuko ndani afu tuko wachache, kwa tunaweza kusikilizana vizuri. Sawa sawa. Huyu mtu kaleta, niangalieni sasa udongo na nammilikisha sasa. Biblia inasema kwenye Yoshua 1:3, kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Maana huyu mtu anapewa umiliki wa kumiliki kuanzia leo. Sio, unanielewa?
Amen.
Oya, basi acha simu brother, msikilize mimi hello. Acha simu, weka pembeni. Weka pembeni basi. Weka pembeni. Haleluya.
Sasa tunaelewa.
Akili yake ilishahama.
Sasa tujifunze pia kuja na Biblia za zilizoandikwa. Amen.
Haleluya. Sasa anaposema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, maana anamaanisha kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo, maana nini nimewapa? Maana anatupa kurudi kwenye miliki. Yaani Mungu anaturudisha kwenye miliki zetu. Sasa kama uamini hiyo Obadia 1:17 inasemaje mtumishi?
Bali katika mlima Sayuni watakuwepo wenye kuokoka,
Sikiliza, bali katika mlima Sayuni kutakuwa wenye kuokoka. Ehe. Alafu
nao utakuwa mtakatifu,
nao utakuwa mtakatifu ni sisi.
na nyumba ya Yakobo
Na nyumba ya Yakobo ya kwako wewe na mimi. Ehe.
watamiliki miliki zao.
Cheki, watamiliki miliki zao. Miliki zipi sasa? Ndio ardhi hii hapa. Miliki za mafanikio. Ndio maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yoeli, nitarudishia miaka iliyoliwa nzige, madumadu, parare, tunutu, viavi. Halafu kwenye Hesabu anajifunua 23, 22, 23, 22, 23 anasemaje? Angalia sasa hapo.
Nasema hivi, hakika hapana uchawi juu ya
Ehe. Hakika hapana uchawi juu ya nini? Yakobo, wala hapana.
wala hapana uganga juu ya
Sasa uchawi unafanyika wapi? Kwenye ardhi. Uganga unafanyika wapi? Kwenye ardhi. Tena kwa waganga wanapiga chini matunguri, wanapiga vioo vinaangaliwa, kapu, maji, karai limewekwa chini. Sio, mnanielewa? Wanapigia ramli hapo ili kukupata. Bao linachorwa, bao likiwa chini au limeshikilia ardhi hivi alafu linachorwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Kwa kwenye Obadia ilikuwa inamaanisha kwamba watarudia, watamiliki miliki zao au watarudia miliki zao au watarithi miliki zao, wakimaanisha kwamba watatolewa kwenye hiyo 23 23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli, ili kuweza Iliyokuwa imetushika, iliyotushikilia, tuletwe sasa kwenye kumiliki miliki zetu. Kwa kwenye hesabu atashughulika na uchawi, atashughulika na uganga. Akishashughulika sasa anatupeleka kwenye miliki ya kwenye Obadia 1:17, wakamiliki miliki zao. Sio, unaelewa?
Amen.
Na kwenye Yoshua 1:3 akasema kila mahali, sio, unaona sasa zitakapokanyaga nyayo ni miguu. Kwa hiyo wachawi wakitaka kukumaliza wanachota mahali ulipokanyaga, wamekamata miliki yako. Halo? Halo, mnanielewa? Mnanielewa? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Kumbukumbu la Torati 12 pale, hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza kuzifanya katika nchi. Nchi ni ardhi. Sio maana amezungumza pale, mtakazotunza na kufanya katika nchi. Nchi ni ardhi. Akasema nini pale mbele? Bomoeni. Angalia pale kwenye mbele anasemaje? Anasema hivi. Akasema hivi. Akasema nchi aliyokupa Bwana Mungu wako, Mungu wa baba zako, uimiliki. Si unaona? Aliyokupa Mungu wa baba zako ufanyaje? Uimiliki. Kwa hiyo nchi tulipewa tumiliki, hatukupewa tumilikiwe. Ina maana usipomiliki eneo lilopo utamilikiwa. Sikiliza, nisipomiliki simu nitamilikiwa na watu wengine. Ndio maana watakuja watu wataitumia, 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 wataiharibu kwa sababu hujui kuimiliki. Usipojua kumiliki uchumi mdogo, huwezi kumiliki uchumi mkubwa. Haleluya. Haleluya. Kwa aliposema hapa kwamba akasema utamiliki, akasema pale mbele umiliki siku zote mtakazokaa juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao. Angalia mstari wa 3 pale. Mstari wa 3 pale akasema nanyi zivunjeni madhabahu. Tunaona na maashera kule, tulisema kwa Wachaga tulizungumza maashera ni nini, maisale yale. Haleluya. Hapo nakaa kwenye mikataba hiyo. Kwa hizi madhabahu zimekuwa zikishikilia watu wengi. Ukiendelea kusoma kule 12 kushuka chini utaona kuna mambo mengi ambayo Mungu alizungumza, lakini lengo kubwa ni nini? Tunatafuta nini leo hapa? Tuko hapa kwa ajili ya nini? Tuko hapa kwa sababu tunataka tutoke. Wangapi wananielewa lo? Usikubali kuishi maisha walioishi ndugu zako. Usikubali kuishi maisha walioishi baba zako. Usikubali kuishi maisha ambayo waliishi wahenga wa kale. Usikubali kuishi maisha ya mateso. Huo sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kwani hamjasoma? Aliyosoma sana ameishia kwenye degree, kwenye PhD. Kwenye wengine wameishia la 7, wengine wameishia form 3, wengine form 4, wengine la 7, na kuna wengine la 3, na kuna wengine hawajasoma kabisa. Ziko koo za namna hiyo. Kwa nikisema koo namaanisha ukoo. Kuna ukoo ambao wanaishiaga la 7, kuna ukoo ambao wanaishiaga form 4, kuna ukoo ambao wafikaga hata chuo. Wapo. Wapo. Na si kawaida mtumishi wa Mungu David, sio kawaida. Kuna rules zinazosema za ukoo. Katika ukoo wetu watu wasomaji wakafika chuo. Kwa wanaishiaga hapa. Kwa ukiona umefika chuo, maana umeshinda hatua za kufika kwenda chuo. Haleluya. Haleluya. Sio kuna mtu ananielewa anachokisema?
Amen.
Hebu leo tumwangalie Ezekieli. Samahani, tumwangalie Ezekieli. Leo mtanisamee kidogo, sawa sawa? Leo tumwangalie Ezekieli. Mimi naomba tumtazame Ezekieli kidogo. Wangapi wako tayari tumtazame Ezekieli? Ezekieli kidogo tumtazame Ezekieli. Naomba tumtazame Ezekieli. Ezekieli tu 16 pale tu. Tumtazame Ezekieli. Tunaanzia 4 na 9. Ezekieli 16 4 na 9. Lakini ukisoma kule juu tulisoma siku ile neno la Bwana likamjia, si ndio eh? Si ndio? Si ndio? Tukaona makabila mawili. Ukisoma ile kwenye ile moja, asema neno la Bwana likanijia akamjia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Ukasema Bwana Mungu wako auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kutoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Ni Mpare na Mchaga. Umeelewa? Kwa hiyo kama ni Mpare na Mchaga ni matani. Halafu sio utani wa uongo. Kutana na Mpare ni mshirikina. Sio, unaelewa? Kutana na Mchaga mtambikaji. Wangapi wananielewa leo? Sasa hizo falme mbili zimefanyaje? Zimekutana. Zinaenda zinaishi, zinazaa, zinachanganya damu. Upareni, uchagani, miungu, uchawi. Tuseme hivi. Okay. Mizimu plus uchawi. Unaonaje hapo? Cheki sasa hiyo familia itakayozaa itakapotoka inatokaje? Inatoka vichawi. Inatoka vitoto vichawi, viagenti, vijingajinga, vikorofi korofi havina akili, vinatoka huko. Sasa vikitoka kwenye hivyo viuno vyako, angalia kitakachotokea kwenye maisha. Ni hatari. Ndio maana ni hatari sana kuoa mahali ambapo hujashughulikia asili ya damu yao. Nirudie.
Vijana si mko hapa? Si mtaoa? Mabinti si mtaolewa? Kama hutajua namna kushughulikia asili ya damu ya kwa upande wa mke wako, ni hatari, inaweza ikaja ikabeba vitu vya kimiungu vikatesa maisha yako. Mimi nishaona watu wengi sana waliookoka, baada ya kuokoka walipo wakafa kiroho. Je, kuona? Hamjai kuona? Jamaa kuanzia ameoa, ameshuka kabisa, hana nguvu ya kuomba. Hamjai kuona hicho kitu? Hawezi tena kuja kanisani, hawezi kumwabudu Mungu, hasogelei madhabahu ya Mungu. Kisha ni asili ya kuzaliwa. Ukoo ulikutana, wakaoana, wakachanganya damu. Sikia damu ya fulani, damu ya fulani, usifikiri ni kawaida. Ndio maana mtu akisingiziwa mtoto anaenda kupima DNA. Mimi kusikia hicho kitu. Kapime DNA, maana hakikishe ni yangu, ni damu yangu. Sio mnanielewa?
Amen.
Sio mnanielewa? Kwa damu zikachanganyikana mbili, umeenda ukazini kule nje ukazaa mtoto. Kwa nini Mungu alimkataa Ishmaeli akamkubali Isaka? Alikataa ile damu. Alijua nikichanganya Ishmaeli Mpalestina na Mwisraeli ni hatari. Na kweli mpaka leo angalia wanavyotongana. Mpaka leo Ishmaeli, kwani Palestina na Israeli wanapigania nini? Si msikiti? Ambao ni ni msikiti. Ilikuwa hekalu la nani? Si la Sulemani lile. Ni nini? Damu. Ibrahim kama asingezaa na Ishmaeli, asingezaa na Ajili, Ishmaeli, hii vita isingekuwa kati ya Ishmaeli na Isaka leo. Sababu ni asili ya damu. Mataifa mawili yanapigania nini? Yanakupigania haki. Wanataka haki. Huyu Ishmaeli anasema hili hekalu hili la Sulemani la kwetu. Na huyu anasema la kwetu. Sijui mnanielewa? Sasa asili mbili zinapigana hapo. Asili ya kule, asili ya huku. Maana Muislamu na Mkristo, kama mjaelewa hicho kitu. Ndio maana Palestina Israel maana yake ni Waislamu na Kristo. Sasa hapa Biblia inasema, inamwambia inasema asili ya kuzaliwa kwako kwa watu katika hali ya Mwiti Mwamori. Kuna baba, kuna mama. Mwiti mama, Mwamori baba yako. Maana kusema Palestina, Israel. Hapo katikati lazima kutokee shida. Shida ipi? Asili ya kuzaliwa. Sasa kizazi kinachozaliwa pale ndio kinakutana matatizo. Wale walishapita, walishaondoka wale wafalme. Hawa waliobaki sasa, shughuli ndio inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma 4 pale anasema, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile ulipozaliwa kitovu chako kikukatwa. Nilikwambia siku ya Jumapili kitovu ni kiungo cha nini? Cha kiroho. Nikasema vitovu vyetu vimepelekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani atanivumilia kidogo nikazie hapo kidogo? Nani atanivumilia kidogo hapo? Mstari wa 5 angalia. 5 5 5 5 5. Angalia 5. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea neno lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako, unaona hapo nafsi yako ilichukiwa, si ndio? Kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Mstari wa 6, na nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Na nilikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, una nguo. Uchi nilisema ni aibu, roho ya aibu, roho ya kutokuwa na wokovu. Ukiona kwenye ulimwengu wa roho mtu yuko uchi, maana yake hana nafasi la wokovu. Haleluya. Haleluya. Alafu matiti. Nilikwambia kuna mtu mmoja tulimwombea mahali. Mtoto wake alikuwa akimuona akitaka kunyonya tu ziwa lake analia. Analia. Kumbe mtoto haoni ziwa, anaona kifuu. Nirudie. Haoni ziwa, anaona kifuu. Kwa nini? Ziwa la mamake ni kifuu cha nazi. Sio, unanielewa? Sasa kifuta ziwa alitoki. Kifuta ziwa alitoki. Mtaanza kusema nyoa ya mama, oh sio maji ya moto, oh leta sio supu. Oh, kumbe kwenye ulimwengu wa roho tulipopiga mapepo kalipuka mapepo yakasema hivi. Huyu mama alipojifungua sio alijifungua kwanza, tulimbadilishia ile maziwa, tukamwekea vifuu. Sio, unaelewa? Mapepo yanasema. Kwa hiyo huyu mtoto haoni maziwa mama yake, mapepo yanasema hivyo, yanaona kifuu. Piga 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 piga, alipofunguka tu mama aliporudi akiwa mzima, haika mtoto ziwa hivi, mama mtoto ziwa anateremka yenyewe pata pata pata. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hapa akasema matiti yako yakawa yameota. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho wanaibaga matiti. Nywele zako zikawa zimeota. Kuna watu wengi sana wamelalaga wakaamka wamekatwa nywele. Wangapi? Si wengi tu. Wanalala wakaamka wamenyolewa. Nywele zako zikawa zimeota. Na ukinyolewa kichwa, maana yake umechukuliwa akili na ufahamu. Ukikuta tumelala umenyolewa kichwa chako, ujue akili na ufahamu umeondoka. Biblia inaendelea kule mbele akasema kule kwenye ile 7 alikufanya okay 8, basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upendo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Unaona Mungu huyo? Naam, nalikuwa pia nikafanya agano. Nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Angalia mstari wa 9 akasemaje?
Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka na mafuta. Akamaliza. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha hapo, baada ya mambo yote ambayo alipitia Ezekieli, kule mwisho alimuosha. Alipomuosha kwa maji, lakini haikuishia hapo, alimpaka mafuta, lakini pia aliingia agano na yeye. Nikaingia agano nawe ukawa wangu. Unaona? Unaona? Nikaingia agano nawe ukawa. Kwa hiyo ina maana kumbe Mungu anataka tuingie agano na yeye. Ina maana tukiwa ndani ya agano tuna ulinzi. Si sawa sawa? Si sawa sawa? Tukiwa ndani ya agano tuna ulinzi. Na mtu mmoja wapo ambaye aliingia kwenye agano lakini hakujua ni Yeremia. Funua moja tusome mstari kwanza pale mstari wa Yeremia 1:4. Soma pale uone. Yeremia 1:4. Atakuwa nafikiri ni nabii wa mwisho mwisho. Tunamsoma hapo kwenye Biblia sasa. Haleluya.
Amen.
Aliingia agano. Mungu anamwambia mimi na agano na wewe. Haleluya. Ambapo leo tukienda kushughulikia ile agano la ardhi, tukishavunja madhabahu lazima tuingie agano. Haleluya.
Amen.
Ili tufichwe huko.
Amen.
Tukishafichwa huko, shetani hatupati tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana lengo la kuleta ile somo leo au kulimalizia leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapo kwenye 9 anasema kisha nikakuosha kwa maji, naam, na nilikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta. Lakini ile 8 anasema naam, na nilikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana. Kwenye ile Ezekiel 16 ukisoma 8 unaona aliingia agano, 9 akamosha kwa maji akampaka na mafuta, si ndio? Akawa Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Nani atanisomea pale?
Mstari wa
Mstari wa 4. Yeremia 1:4 chap chap.
kwanza linasema, neno la Bwana lilimjia,
Ndio. Naomba basi ujikaze kwa sauti. Neno la Bwana lilimjia.
neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba
Kabla sijakuumba.
katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa,
Na nikutakasa. Kwenye Ezekieli anasema nimeosha, si ndio?
Amen.
Tuendelee.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Maanake nimekufanya kuwa agano. Tuendelee. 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 Jamani apokee mwingine basi, mama amechoka.
Ndipo niliposema, ah Bwana
Amen.
Ndipo niliposema ah Bwana.
Mungu, tazama siwezi kusema.
Ndio. Sasa kabla ya hapo ngoja subiri. Mtumishi naomba nianzie 4 mpaka hapo 5. Nianzie 4, twende vizuri.
Neno la Bwana lilinijia kabla sijakuumba katika tumbo,
Neno la Bwana lilinijia kabla sijakuumba katika tumbo.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Sikiliza. Na nikutakasa, nilikuosha. Ina maana aliingia agano na yeye.
Ndipo niliposema, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Ah Bwana. Siwezi kusema maana cheki, unaona unaweza kujichukulia wewe ni simple, yaani wewe ni mdogo, yaani wewe huwezi. Kumbe ndani Mungu alifunga mashine ya hatari. Sijaeleweka. Pasaka tutaenda kupiga injili pale, mtumishi anasema, mimi najua sijaokoka okoka bana, mimi bado bado. Mimi hata sina nguvu ya maombi, mimi siwezi hata. Wewe unasema huwezi ni kwa sababu unaogopa kuonekana na watu na utachekwa. Aha, ndivyo ilivyokuwa kwa Yeremia. Alikuwa anakwepa. Sasa Mungu, siwezi kwenda pale matejo, siwezi kwenda pale stendi. Kwani pale stendi kuna makondakta wakorofi? Kwani pale kuna kina mama fidofido wananijua, lakini hawajui kama nimeokoka. Kwa kweli nikijifunua akijua nimeokoka, kwa kweli watanicheka, watanidharau. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo kwa Yeremia. Lakini alikuwa juu kama Mungu, kumbe alishaingia agano na yeye, akafunga injili kubwa ndani yake.
Amen.
Amen.
Mnanielewa? Halo?
Amen.
Halo, mnanielewa?
Amen.
Kila siku hapa mtumishi wa Mungu Daudi anasema tunawakomaza watu, tunawachagua watu, tunatengeneza watu, watu wawe vifaa. Ni kweli, sio uongo. Sasa usipotengenezwa utakuwaje shujaa? Huwezi kuwa shujaa wa kupigana vita kama hujatengenezwa kwenye vita.
Amen. Amen.
Huwezi kwenda kuwa shujaa kabla hujapita kwenye chuo cha kujifunza ushujaa.
Amen.
Sasa huyu Yeremia anaambiwa nenda. Anasemaje mtumishi wa Mungu?
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Hawezi kuwa.
Angalia anajisingizia. Ndio hivyo nilivyokuambia twende stendi, stendi jamani, stendi. Watanichukuliaje jamani? Nitaweza kweli? Eti babangu. Tunaenda kuangalia kwa sababu ni wazee. Tunaenda kuangalia. Tuangalie vijana wanapocheza final, na Mungu anaangalia wanapocheza final. Final ni ushindi.
Amen.
Sasa watu wanaanza huko, unamsikia huyu anasema sarakasi, huyu anasema, mwingine anasema nitarukaje pilau kwenye pilau, mwingine anasema uzuri wa kwenda Sumbawanga, Sumbawanga una ungo. Haleluya. Hata Sumbawanga ndio kwa kwenda ghafla. Bwana asifiwe sana. Anasikiliza kilichotokea. Kumbe Mungu, hizo zote ni kelele za mshetani, anavuruga watu wasiende kwenye kusudi. Sasa ukija hapa jamaa anasemaje? Sio wewe tu jamani, sikiliza. Siwasemi, sikusemi, na kuonyesha jinsi Mungu alivyomwandaa mtu na mtu anavyotumwa, lakini mtu anaweza akawa hana hofu na mashaka na wasiwasi, ndio unamuulizaga mtu. Akasemaje?
Maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwako,
Utakwenda kila mtu atakayekutuma sasa,
nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
na utasema neno kila neno utakalofanyaje kuamuru.
Usiogope kwa sababu ya hao,
Mama nani niangalie, mama Mushi, mama Joni niangalie. Mama nani? Mama Lulu niangalie. Utasema nataka hapo urudie hapo mtumishi wa Mungu hapo. Utasema rudia chance hapo.
maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwako,
Mama Lulu utakwenda kwa kila mtu akiyekutuma Mungu. Kama utaenda kwenye boma la Masai, sio wa Arusha, sio wa Chaka Kibosho kina Mushi, utajua. Alafu
nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
na utasema kila neno utakalo kuamuru.
Usiogope kwa sababu ya hao,
Sikiliza ngoma hii. Usiogope kwa sababu ya watakuchukuliaje, watanielewaje? Kweli nimesimama kiroho, kweli najua kuhubiri. Ukishafungwa injini umefungwa.
Amen.
Haleluya. Sikiliza, nirudie tena. Ukishafungwa injini umefungwa injini.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu hawajaelewa, kuna watu hawajaelewa. Kwamba Mungu akisha kufunga injili ndani yako, akalikomeka neno, akakomeka maombi, akakomeka Roho Mtakatifu, akakomeka machozi, imeisha hiyo, imeisha.
Amen.
Unasubiri nini usije kwenye shamba la Mungu? Unaogopa eti kwa sababu mimi ni mdogo, sina suti, sina tai, sina kola. Nani alikwambia kola na tai eti David ndio vinahubiri injili? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Watu wanahubiri na ngozi. Wanavaa mavazi ya ngozi, wanahubiri injili. Hicho wanavaa sketi na gauni na suruali kama hii hapa. Haleluya. Mungu angalia hayo, anaangalia injili aliyobebesha ndani yako. Yeremia akamwambiaje usiogope kwa sababu ya hao? Kwa sababu gani?
kwa sababu ya hao mimi ni pamoja
Kwa sababu ya hao. Maana mimi pamoja
Now.
nikuokoe,
nikokoe. Kwa hiyo utakapopita kwenye vita vya kupigwa na nasi, kurushiwa mawe, kusema vibaya, Bwana anapangua, Bwana anapangua, Bwana anapangua, Bwana anaondoa.
Hey.
Oh, nasema hivi, wakati wanainuka na mashutumu wakisema, oh, hakuna wokovu, oh, hakuna walokole, oh, hawawezi. Wakati wanakutupia mawe ya maneno, wanakutupia mawe ya ushahidi, Yesu anapangua, Yesu anapangua. Muulize Yeremia, alimwambia niko na pamoja nawe ili nikuokoe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye injili hauendi mwenyewe, unaenda na Bwana.
Amen.
Oh, ni Kilombero yuko na wewe, ni stendi yuko na wewe, ni Masonokona yuko na wewe, oh, ni Bara yuko na wewe, ni Mashono sijui kule shule yuko na wewe. Hata kuacha, maana ni kazi yake.
Amen.
Kila kitengo unachopewa na Mungu cha kumtumikia, Mungu yuko na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeremia anaitwa maskini ya Mungu hakujua kama ameitwa. Ameingizwa kwenye agano, maskini ya Mungu hajui kama ameingizwa kwenye agano. Alikuja kujua hapa sasa kwenye mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho. Nini kiliendelea mwanangu?
asema Bwana.
Asema Bwana.
Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake
Cheki mziki uliofuata hapo sasa. Angalia mziki uliofuata Sikiliza.
akakigusa kinywa chake.
Akakigusa kinywa chake.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Akamwambia ni mtumishi. Jamaa alikuwa hajui. Huyu jamaa alikuwa hajui. Ndio hapa aliposhtuka sasa. Umetia maneno. Haleluya. Kilichofuata nini mtumishi wa Mungu? Cheki kitu ambacho alikuwa ameweka ndani yake. Ukweli.
Angalia leo, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Pointi moja hiyo. Mbili hiyo. Moja, tatu, nne, tano, sita, saba. Ili kujenga na kupanda ardhi. Ili kupanda, kujenga na kupanda. Alikuwa anamaanisha kujenga na kupanda gari, kujenga na kupanda nyumba, kujenga na kupanda huduma, kujenga na kupanda kanisa, kujenga na kupanda maendeleo, kujenga na kupanda uchumi.
Amen. Amen.
Amen.
Akampa mamlaka ya kuharibu, kuvunja, kuangamiza. Sasa angalia kitu ambacho amepewa.
Si kuna mtu ananisikia hapa aisee?
Amen.
Hatuhubiri maelfu, tunahubiria watu watatu wanne wanaenda mbinguni.
Amen.
Wakijenga ufalme wa Mungu watu waende mbinguni.
Amen.
Tunahubiria hapa. Akasema nimetazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia nimekuweka juu ya falme na mataifa. Wafalme wote wa dunia aliweka chini. Mataifa yote duniani aliweka chini. Yo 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 yo.
Amen.
Yo yo. Una habari kwamba wewe ni juu ya falme na mamlaka? Una habari hiyo? Una habari hiyo? Sasa kwa nini hujiamini?
Amen.
Kwa nini hujiamini? Tukitoka hapa tukasema twende pale barabarani tukaanza kupiga mapambio. Mama yangu nakwambia kuna watu watajificha kwenye nguzo za umeme.
Washa moto, washa moto.
Haleluya. Haleluya.
Yaga
Kama mnakubaliana na mimi nyosha mkono juu. Biblia inasema kama ni kweli.
hapo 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 hapo.
Haleluya. Na kuhakikisha mnadai.
Sio mbali, hata kwa miguu sasa hivi tunaenda.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mzee wangu, mzee wa kanisa. Sikiliza nikwambie baba, kuna watu wako hapa. Tukitoka nao hapa tukasema tunakwenda kupiga injili pale nje. Sai sai sai. Tukaanza pale St. Jude Ketini, Bwana ni Bwana. Hakuna Mungu kama kuna watu hapa watajificha nyuma ya makabati. Haleluya. Yeah, nani Bwana?
Washa moto.
Hakuna Mungu kama. Yeah, anajificha. Haleluya.
Washa
Nimeshaonaga lokola namna hiyo. Sasa ngoja nikufungua akili yako. Biblia Paulo akasema sitaione haya injili ya Bwana. Ni uwezo wa Mungu ulete wokovu kwa Mkanaani moja na kwa Myunani mbili. Haleluya. Usione haya injili. Mtu akikwambia Yesu ni nani, mwambie Yesu ni Bwana. Na Mwokozi wa maisha yangu. Akikwambia kwani Yesu anapitisha, mwambie Yesu ni njia, kweli na uzima. Hakuna aende kwa Baba alipopita kwa Mwana. Na Mungu atamfufua siku ya mwisho. Usione haya injili ya Yesu.
Amen.
washa moto.
Kwenye daladala shuhudia watu, barabarani hubiria watu, ukipanda kwenye basi unasafiri mkoani, chomeka neno.
Amen.
Amen.
Sio maneno maneno, hapana. Wakati wanaanza maneno, wewe simamia hapo hapo. Unajua mpendwa katika Bwana, Yesu yupo, Yesu anaokoa. Hapo hapo unachukua mshirika.
Amen.
Na mtu shirika anapatikana wapi? Mimi washirika wengi nimewapata kwenye mabasi, mtumishi, kweli.
Amina, amina.
Washirika wangu wengi kwenye ndege. Mimi nakwambia. Kutana na Mspaniola mmoja, lakini ninajua Kiswahili na Kiingereza. Kiswahili kime cha mbali. Tuko tunaenda Burundi, tuko kwenye ndege. Hapo hapo JK hapo tunaenda Burundi. Akaanza akanikuta akaniona tu nipo na Biblia, nasoma Biblia yangu siiachaji. Kwenye ndege napanda nayo, kwenye basi napanda nayo. Nitaacha Biblia nisije nayo hapa, lakini nitakuwa nayo kwenye ndege na kwenye gari kwa sababu ni sehemu hatari. Sema amen.
Amen.
Siachi. Siwezi acha Biblia. Biblia nitaweza kaacha siku moja moja tu, lakini kusafiri siachi Biblia. Nitaweka hata kwenye nyuma sita dereva. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunaenda Mwanza na Santerabi. Nikachukua Bible yangu nikaweka pale mbele. Mtumishi akaniambia toa toa, nita Shumaeli. Ni rafiki yangu sana. Nikamwambia Shumaeli, nataka nijue mapepo ya ukoo kwenu yakoje leo. Biblia ilikuwa inamchoma barabara nzima. Biblia tu. Maombi hajaombwa. Ananiambia mtumishi wa Mungu toa bana hicho kitabu. Ni Muislamu, sio mnanielewa? Anaitwa Shumaeli, yupo. Yupo pale. Yuko hapo hapo hapo. Anakaa kama makao mapya. Anasema magari ya Santerabi ile saa 12. Nikamwambia mtumishi, haiwezekani kila siku mnatuletea habari ya hala hapa. Mnaweka hapo na rosari yenu kidwansi. Ngoja sasa sogeza.
Washa moto.
Akasogeza kwanza ile kile kinacha kivuli, kwanza ile kivuli. Nikasema tunaongozwa na Bwana. Nikachomeka Biblia. Umeelewa?
Amen.
Sikufichi, tulisafiri barabarani. Yeye mwenyewe alikuja kunikiria baadaye. Akaniambia hivi, sikia nikwambie mtumishi, kweli tumepingana sana. Nilikuwa nakwambia toa toa, lakini nimeshangaa leo. Sijagonga hata nyoka. Hajagonga hata nyoka. Kwa ina maana wanagonga mbwa, si kweli. Mbuzi, si kweli, misukule hiyo. Sio unaelewa? Mapunda wanagonga, wanaharibu magari ya watu. Lakini siku nilipochomeka Biblia kwa kubishana, alikuwa anabisha hataki, mimi namwambia inakaa. Unajua mwenye mamlaka utawala eh? Hawa mjui hicho kitu. Mwenye mamlaka utawala popote. Ukiingia kwenye basi wewe uliokoka na mamlaka kutawala kwenye basi.
Amen.
Tawala pale, nikaweka pale. Nilipoweka pale Biblia. Chomeka pale Biblia, bado chomeka Biblia, gari ikaenda vizuri. Na watu mara mstari mpaka tukafika Mwanza. Akaniambia siku nyingine tukisafiri nikamwambia nunua na kwako uweke hapo hata kwa siri siri.
Amina, amina. Washa moto.
Haleluya. Haleluya. Nikajua huyu jamaa nimepata mshirika mpya. Sema amen. Nikawa kila nikienda Mwanza, ana mtumishi, hauna ile kitu. Asemi Biblia. Asemi Biblia, hauna ile kitu. Na mtu kwenye begi anachomeka, anaangalia kuna kwa Muislamu. Lakini kumbe anavuta na imani yetu na kule anavutwa.
Amen.
Anajificha kule kwao, kwetu anajichunguza.
Kuta.
Hamjaelewa nyie.
Amen.
Ananiambia lete lete, alafu anaangalia yule kondakta Muislamu. Umeelewa?
Amen.
Anaangalia namuona mwingine. Anachomeka.
Amen.
Sio mnaelewa? Anaamini kitabu chetu. Mimi nawaambia ukweli.
Amen.
Nawaambia. Msahafu wake uko pale. Msahafu unasikiliza tu maiki. Na ile tasbihi iko, lakini anagonga mbwa kila siku. Mbuzi kila siku. Kondoo kila siku. Lakini tumemwekea siku hii Biblia. Hajagonga hata nyoka. Unafikiri ni mchezo? Kwani asiamini? Sikiliza, wataamini kupitia sisi wote.
Amen.
Amen.
Sisi wataamini na kwamba tutapiga simu popote, tutapiga kambi, tutapiga injili, wataokoka. Hata asipookoka injili imewafikia kwenye mioyo yao. Usibishane na watu ambao wanasema oh, hajaokoka, lakini injili imemfikia kwa wakati wake ataokoka. Wenzike mwinjilisti ulioko hapa, umehubiria watu 10, 17, 20 kwenye, sio wote wanaweza kusema Yesu ni Bwana, watasemea ndani, wanasubiri wakati.
Amen.
Nirudie, hii gia ni kubwa.
Amen.
Kuna watu wanaenda, mimi nimeshaenda kufanya uinjilisti Singida. Unahubiria tu mpaka unapigwa na nazi, unapigwa na mawe, unapigwa na kuna sehemu tu tukamwagiwa maji ya moto yenye chumvi. Unasikia? Tukamwagiwa maji. Lakini tulijua pale tumepanda mbegu. Baada ya miaka 5 kurudi, kile kijiji kimeokoka karibu asilimia robo.
Amen.
Kwa unapokuwa unahubiri Injili, hata kama wanapita tu, wanapita tu, wanacheka, achana nao. Ipo mbegu itasimama kwenye mioyo yao. Siku ikifika itaota.
Amen.
Itaota. Mimi na imani hata kwako, hata kama hawajaokoka wote, endelea kuja kanisani, endelea kuwaombea, endelea kutoa sadaka. Iko siku moja ambayo ni miaka 1000 itabadilisha maisha yao.
Amen.
Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Si unanielewa? Yeremia kaitwa. Sasa nataka nikuonyeshe tu kwenye wito. Yeremia alipoitwa akaoneshwa, akaambia Yeremia, wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kitoto. Ni kweli wewe ni mtoto kwa nje, ni kweli wewe ni kijana kwa nje, lakini ndani haya wewe ni injili kubwa, injili kubwa.
Amen.
Kama sio injili kubwa, unawezaje kung'oa na kuharibu na kuangamiza kisha kujenga na kupanda? Maana una nguvu.
Amen.
Sasa unaweza ukawa ni kijana ukajiona wewe ni kijana tu, una maisha, una pakulala, una nguo za kuvaa. Usijidharau. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako zaidi ya hivyo vyote. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako zaidi ya hivyo vyote. Ndio maana akapewa hapo. Sasa nini kiliendelea pale mtumishi tumalizie akasemaje? Ili kujenga na kupanda, Malizia hapo bwana.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Si ndio? Wajulishe sasa. Akasemaje sasa?
Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Si unaona hapo akasemaje?
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Umeona vyema? Kwa sababu umesikia mambo hayo? Akaambia kwa kuwa umeona vyema, kwa maana angalia na macho ya kiroho. Kwa hiyo Yeremia hakuwa na macho, akapewa macho kuona. Alikuwa na macho, akapewa macho. Na maana baada ya kupewa ile mamlaka, akapewa na macho kuona, akapewa ona, akasema nimeona mfupa mlozi. Maana nikajiona fimbo ya mchawi. Kabla umeona vyema, kwa sababu naliangalia neno langu nikapata kulitimiza. Nini neno? Neno la Bwana likamjia Yeremia kumwambia, kabla ya kuumbwa, kabla ya kuzaliwa, nalikutakasa, nimekuchagua. Tunaangalia uchaguzi. Je, unajua kama umechaguliwa? Umechaguliwa na Bwana, ndio maana uko hapa. Narudia, umechaguliwa na Bwana, ndio maana upo. Ndio maana upo. Na tukimalizia tutamwona Paulo kwenye Waefeso 6 ile 10 hadi 17, tumalizie hapo, tuje kwenye maombi sasa kushughulikia hiyo ardhi. Tutoke hapo twende hatua ya kufanikiwa na kubarikiwa, tunaenda nyumbani. Sema amen. Wangapi wanaamini kuna nguvu ya udhihirisho hapa? Nani anaamini kuna nguvu ya Mungu na kutembea hapa? Ngoja muone mambo tunaenda kufanya hapa. Mungu anashuka sasa hivi na spidi hatari hapa. Waefeso 6 anasemaje? 6:10 17.
6:10 imesema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndio baba. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana Alafu akasemaje?
Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Kwa maana
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
ndio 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 baba, twende.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, kisha kuyatimiza yote kusimama.
Ndio ndio siku ya uovu, Tusimame sasa.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani,
Mmejifunga kweli Mbona mmekaa? Kwenye watoto wakae. Kujifunga dirii ya haki
kifuani, na kufungiwa miguu tayari
Tayari ni kumiliki na kutawala. Unasikia? Acha useme niangalie huku. Ni kumiliki na kufanyeje?
kutawala.
Nasema ni siku nikirudiki tena hapa nikikuta watu wamekaa kizembezembe hapa, hawana gari na basket, tunawafukuza hapa. Tutawafukuza. Yaani tutawafukuza. Hatuwezi kuhubiria injili hapa tunaumia vifuko.
Amen. Sema shujaa Bwana.
Alafu mnakaa mpaka mnakaa mpaka mnakaa. Ya nini? Hatukai na kiasara. Miezi 6 hapa huna gari, toka. Letea ukupu hapa waingie wengine. Hata hospitali unatoka unaingia mwingine kutibiwa. Toka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana nini? Hatutaki watu wazembe.
Amen.
Ng'ang'ania baraka yako.
Amen.
Tusimame, mtu amekaa. Tusimame, mtu amesinzia. Tusimame, mtu ateremsha mate. Sasa inakuwaje? Nimesema wamama tu ndio wakae wenye watoto. Si nimesema hivyo jamani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini si vijana wenye nguvu tunasimama. Si ndio? Mpaka mama nani amesimama wa kwanza, huyu mama. Nyie mmekaa watoto wadogo vijana mna nguvu kabisa na miguu imekomaa mmekaa kama vile. Nani alio aloga? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tusimame, msimame. Amesema basi msimame, basi mkikataa kusimama simameni. Si amesema mtumishi wa Mungu chazi. Kusimama amesimama mfaje? Mmefungwa nini?
Dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari.
Halafu akasema mshipi kiunoni. Miguu mshipi kiunoni, si ndio?
Ndio.
Halafu kingine? Hebu Chazi, kwa sababu walikuwa wamekaa wamesimama, rudia.
Narudia tena 13 hii.
Rudia tena baba. 13, sikia hapo.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
Sababu hiyo. Ya sasa niangalie chuma mikono brother, usifanye hivi kama unafunga sala. Wala akbar. Wanafanyaje? Tuinamie. Umeelewa? Cha hiyo. Fanya hivi. Kwa kama shujaa.
Amen.
Amen. Twende.
mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Hapo. Timiza yote. Kusimama sasa, tunasimama eh?
Amen.
Haya twende sasa.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni
Ndio tunasimama sasa. Kweli viunoni mkanda huo.
Amen.
na kuvaa dirii ya haki kifuani
Kifuani hapa. Sawa sawa.
Amen.
Ni nguvu za Mungu, endelea.
na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Injili ya amani, miguu hiyo, Tuendelee.
Tayari 16.
16 tuendelee.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya
Zaidi ya yote mkitoa ngao ya nini?
Yeah.
Ya imani. Yaani uwe na imani.
imani,
Amen. Tuendelee.
ambayo kwa hiyo twaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ambayo kwa hiyo ya yule unasikia tuendelee.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu
Chepeo ya nini? Maana hataki kusikia habari ya kichwa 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 kipande uso. Hatutaki hiyo biashara.
Amen.
Sawa sawa. Isha haya maumivu. Tuendelee.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu,
Upanga wa Roho ambao ni neno. Umesikia hapo?
Amen.
Tuendelee.
kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Sala zote na maombi. Kisali kila wakati katika Roho. Ndoa ya imeisha. Amen.
Amen.
Lakini tukirudi pale juu anasema kushindana kwetu juu ya nini? Juu ya damu na nini?
Damu na nyama, damu na nyama,
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuu, juu ya majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho.
ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo ina maana tunawachomwa huko, tunawapiga chini, si ndio? Alafu tunasimama kwenye kusudi.
Amen.
Si ndio hivyo watu wa Mungu?
Amen.
Si ndio hivyo?
Amen.
Lakini katika papo tunajengewa uwezo gani? Tunajengewa uwezo wa kuweza kumiliki miliki zetu. Maana ni ardhi. Sasa kamata udongo wako nikuonyeshe kitu. Kamata udongo wako sasa. Kamata udongo.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme.